Macho na masikio ya Tanzania wengi, lakini sio Tanzania tu, ukanda wa Afrika Mashariki. Leo wananchi wakisikiliza siku takriban 365 zitakuwa na maana gani katika maendeleo?
Mm.
Bajeti ya nchi leo inakwenda kusomwa. Tumesikia bajeti za wizara mbalimbali, huyu akiwasilisha yake hivi na hivi na hivi na hivi, miswada mbalimbali ya maboresho ya sheria ikisomwa, na hatimaye leo Mwigulu Nchemba anakwenda kuweka historia ya kusoma bajeti ambayo itajibu changamoto, maendeleo, mafanikio ya Watanzania kwa mwaka mzima.
We weka kwambia nani kwamba yeye anaika historia kwamba atakuwa ndo kusoma kuna bajeti kwa naijibu
Yes.
Yani kila hapana, yani historia kwa maana yake ipi?
mambo ya Tanzania.
Mm.
Kila mwaka sinasoma bajeti,
Sawa.
Mhm.
ndio hiyo.
Mhm.
Yani kwa mfano ukishasoma historia leo, I mean ukishasoma bajeti yako leo, maana yake ushaingia kwenye historia ambayo utakwenda
Sahihi, sawa.
Mwaka mzima.
kuangalia maisha ya Tanzania kwa mwaka mzima.
Mm.
Mm.
Sasa sijui matarajio ya Tanzania ni yapi? Wewe unatarajia kwenye bajeti hii kipi ambacho kitalainishwa hivi? Yaani wewe kama mwananchi utapata kitonga fulani.
Kimsingi issue sio kupata kitonga, kwa sababu wakati mwingine hizi wanasema shortcut mara nyingi zinakuwaga wrong cut, kwamba mara nyingi tukiwa tunataka vitu kwa wepesi sana, wakati mwingine tunaweza tusivipate kwa usahihi. Sasa mimi nategemea bajeti itakayokuja kusomwa ni ile bajeti ambayo itaenda kujibu matatizo ya wananchi moja kwa moja.
Taja kimoja, eneo moja, be specific.
Kwa mfano kwenye yani kwenye okay, sasa
Yani sijamaanisha kitonga, nikiwa namaanisha kwamba kuna labda excuse au labda kuna msaada au hisani hivi au
Mhm.
na kwa mfano nimekwambia kitonga kwa sababu ukisikiza watu wengi tunalalamika kuhusu kodi, lakini ukiwasikiza serikali wanasema ili tuwe na maendeleo lazima kuwe na nini?
Na kodi.
Kuwe na kodi. Sasa umeona, kwa maana hiyo watu wakitaka kupunguziwa, tukitaka kupunguziwa kodi, hiyo maana yake sasa tukitaka kupunguziwa kodi ama kodi zingine ziondolewe, inamaanisha kwamba kuna baadhi ya shughuli za maendeleo ama pale ambapo tunataka tufike, pengine tulikuwa tunataka tufike kwa siku 10, maana yake tutafika kwa siku 20.
Sasa uniambie wewe.
Sawa. Kwa mimi natamani bajeti hii iguse sekta mbili kwangu muhimu. Mimi hapa kwanza kwangu. Cha kwanza itatue changamoto zote za elimu hususan katika hizi shule za msingi na sekondari. Alafu kwenye
Sasa hapo ina cha, okay, nenda cha pili kwanza alafu nikutandike maswali hapo.
cha pili, sawa. Cha pili ni kwenye afya. Kuna vituo vingi vya afya havina nini? Havina wauguzi, havina vifaa. Hata jana katika ziara ya Rais Samia kule Sengerema kama sikosei, Tabasamu alizungumza kuna kituo cha afya kama sio kuna kituo cha afya kama sio zahanati yao haina vifaa lakini imekamilika.
Okay.
Sasa kwa hiyo nategemea bajeti hii itaenda kugusa sehemu hizo kwa sababu ndio sehemu ambazo zinahudumia watu wengi.
Exact. Kwa hiyo maanake kwenye maboresho kwenye sekta ya afya umesema wauguzi waongezeke, yani okay, lakini vifaa tiba viwe kwa wingi.
Yeah, vifaa tiba vipatikane. Sahihi.
Exact. Hapo hapo nimekuelewa. Lakini kwenye elimu umekwenda specific.
Kwenye elimu.
Umekwenda kwa ujumla. Kwa mfano hapo tuongeze walimu au vifaa nini?
Kwa mfano kwenye unajua kuna yale maeneo ya huku pembeni pembeni kuna tatizo la walimu pengine, na kuna sehemu mpaka sasa hivi Bernard shule hazipo.
Okay.
Kwa hiyo ukienda maeneo hayo ya ndani ndani, hii bajeti inatakiwa sasa iende hadi kule.
Sawa.
Yeah.
Asante, hilo umelielezea vizuri. Bi mkubwa.
Bi mkubwa. Neno bi mkubwa huwa namuita mamangu nyumbani.
Mimi kwa upande wangu
Sasa
mimi kwa upande wangu
Sisi Wasukuma tunaita mama.
bi mkubwa.
Mama, mama kali.
upande wangu mi nataka sekta moja tu, habari.
Ifanyaje?
Ifanyike nini?
Tuna mengi yalozungumzwa, maslahi ya waandishi wa habari, sawa eh? Lakini sheria za kumlinda mwandishi wa habari. Hapo juzi tumeona kuna swala la bima za waandishi wa habari na nini. Yaani hivyo vitu ndo vitu ambavyo mimi navisubiri kwa bajeti hii
Sasa
Sawa.
bajeti inagusaje sheria bana?
ikishapita. Mm?
Ndio nilitaka kumtandika, yani
No, subiri kwanza, subiri kwanza kwa sababu ili bunge ambalo lilikuwa likiendeshwa sasa hivi ndo tumeweza kuwasilisha pia vile vitu ambavyo sisi tunavitaka, sawa eh?
Wewe. Sawa, sawa, sawa.
Kwa hiyo kama vyote vitapita na bajeti ile ile ikapita, sisi tunaenda kuneemeka kwa sababu tayari itakuwa na sheria ambazo zinatulinda kwa namna moja nyingine.
Unajua, ngoja nikwambie.
Alafu huyu bibi
Hivi unajua bajeti ni nini? Yaani katika unajua bajeti ni nini katika maneno mafupi
No, no, no.
huyu
Eh?
mazuri? Yaani bajeti pesa.
kishesha.
Yes, bajeti ni pesa.
Sasa sheria na pesa
Eh?
Sheria ambayo mimi yes.
Mimi nilimuelewa eneo moja alivyosema kwenye maslahi ya wafanyakazi, nikafikiria angesema kwamba Amini Nape Nnauye alisema kwamba vyombo vya habari
Maslahi sawa.
Mhm.
vitaanza kupewa na serikali yale madeni,
Mm.
Madeni yao yalipwe yale
malimbikizo na nini, ili kwa mfano chombo X kinaidai serikali bilioni labda 7,
7. Hapa eti ninaomba tu 7.
kikipewa bilioni 7 kitalipa labda chenyewe madeni yake ni bilioni 6.
Ndio. Bilioni au 5.
Kwa hiyo kikilipa madeni yote bilioni 6 kitabaki na bilioni 1, manake
Mm.
Ya
maisha yanaendelea, si ndio?
Ndio.
kujiendesha ndio.
Umeboresha maslahi ya wafanyakazi.
Ndio.
Ndio ulichokuwa unamaanisha hicho.
Sasa mi na maana nyingine achana na no.
Sasa sheria inatoka.
Unajua katika ulipwaji na nini na nini na visheria navyo vitazingatiwa.
Huyu kishehe kashakula senene. Ushakula senene.
Okay, alikuwa anaelezea masuala ya bima, yani ya chombo chenyewe husika, chombo binafsi.
Of course.
Kwa hiyo mimi nimeelewa alivyosema Abdalla kwamba kwenye maboresho ya sekta ya afya manake vifaa pamoja na malipo, yani wapatikane kwa wingi alafu walipo, si ndio?
Mhm.
Sahihi.
Bajeti ndio inakwenda kulipa mishahara na mambo kama hayo. Lakini kwenye elimu ameeleza pia.
Mm.
Mimi nilichokuwa naona kuna maeneo kama mawili.
Ndio.
Eneo la kwanza tuondoe, yani tupunguze. Kwa Mheshimiwa Rais alisema kwamba watu wanaoanza biashara wasitoze kodi.
Mhm.
Kwa mfano studio, I mean Abdalla, kama unaanza sasa hivi biashara yako ndogo ndogo taratibu, usipewe makodi yale, yani usirundikiwe sio hivi, wakuache walau miezi 6 au miezi kadhaa, ujipange kwanza. Ukishaanza kukua uanze kuchajiwa sasa kodi. Hilo mimi nilikuwa naona la kwanza, biashara zinazoanza zisichajiwe kodi, yani wale wafanyabiashara ambao wameshafanya kazi kubwa ndo utaratibu wa kodi uendelee.
Sasa kwa mfano Bernard, mimi nimeanza biashara yangu leo, baada ya miezi 3 ikafa, naanzisha biashara nyingine, baada ya miezi 3 pengine ikafa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana yake mimi ukifuatilia biashara zangu huwa nafanya miezi 3 imeisha, na ama naanza nyingine, miezi 3 inaanzia nyingine.
Unahama.
Sasa kwa mfano mtu kama huyu atakuja kulipa kodi lini?
Of course, hapo unapoanzisha biashara maana yake tayari umeshaongeza nani mzunguko wa pesa. Hivyo unajua fursa yote ile ukitengeneza yoyote ile.
Sawa.
Kwa mfano hata ukianza leo kuuza labda hizi nani vizibao hivi. Ukianza kuviuza leo hii, kuna mtu umemtengenezea fursa.
Sema ungetumia tu mifano mingine.
Unajua hiyo?
Yaani
Mimi kitu ambacho najua.
Lakini unapata pointi yangu eh?
ya, napata point yako.
Mm.
Maana yake ni kwamba katika kipindi cha miezi 3 hiki kwanza unajitafuta. Si unajitafuta pia.
Yes, unatengeneza soko
Siamini kama kuna mfanyabiashara ambaye ana spani ya miezi hii kwamba nifanye miezi 3 nafunga hii biashara.
mitaa. Mm-mm.
Huyo sio mfanyabiashara.
Sasa
Huyo sio mfanya biashara. Biashara ni pamoja na uvumilivu.
Exactly.
Mm.
Lakini unajipa at least miezi 12. Miezi 3 ya kwanza unajitathmini, mitatu mitatu, alafu unasonga mbele, si ndio? Mheshimiwa Rais alisema walau miezi 6.
Ndio.
Sawa.
Kwa hiyo maana yangu ni kwamba of course licha ya kwamba unakuwa umeshatengeneza mzunguko wa pesa, lakini hapo ukianza kulipa kodi unaisaidia pia serikali, lakini pia na watu wengine.
Sahihi.
Hilo nilikuwa nafikiria kwamba labda lisimamiwe vizuri, watu wasiharasiwe, waendeshe biashara. Lakini la pili, PPP, sekta binafsi kuingia katika
Sekta binafsi na sekta ya umma
Mm.
exactly.
kushirikiana.
Maana yake ni kwamba kama unajenga daraja, si ndio?
Ndio.
Tengeneza fursa kwa watu wanaozunguka pale, tengeneza kwa watu binafsi ili pesa zizunguke ziende nyingi.
Zunguka pale.
Tusidominate ni kwamba serikali yani inakuwa na mambo watu wa serikali tu, hapana. Yaani tenda fulani serikalini, tenda fulani hivi hivi na hivi, no, wazungushe pesa ili ziwepo nyingi katika jamii.
Na hili swala yeah, Bernard, na hilo swala pengine ndo naweza tukasema linachangia kudorora kwa baadhi ya vitu kutokana na kwamba sehemu fulani pengine unahitaji mradi utimie kwa hawa watu ambao uko nao, lakini kumbe ungechukua mtu mwingine wa pili, lile swala lingekuwa rahisi sana kutimia, au kwa ule kutuseme kwa ule ubora ambao unatakikana.
Yes.
Pengine ukitumia mkandarasi wa nje angeifanya vizuri sana ile kazi kuliko huyu wa ndani ambaye uko naye.
Exactly.
Kwa hiyo by the way, sehemu yoyote kunapokuwa na ushirikiano kunakuwa kuna na neema. Kwa hiyo ndio maana hata serikali juzi nani Kassim Majaliwa waziri mkuu alikuwa anazungumzia swala la sekta binafsi na sekta ya umma katika kushirikiana katika kutimiza miradi ya maji, kutekeleza ile miradi ya maji.
Ndio waziri mkuu.
Ametaka washirikiane kwa sababu na yeye pia alikuja kugundua kwamba hizi sekta zikija kushirikiana, changamoto hii ya maji katika baadhi ya maeneo zinaweza zikatatuliwa.
Exactly.
Yeah. Kwa hiyo nadhani yes, kuna umuhimu
Yeah.
Yeah.
sana katika
Na ndio naona hata kwenye sekta ya habari ulisikia juzi pia Mheshimiwa Nape Nnauye akiwasilisha vizuri tu yale mapendekezo ya maboresho, of course kwenye rasimu ule mswada wa sheria ya huduma ya vyombo vya habari,
Mm.
yeah.
maboresho kadhaa ambayo yamefanyika kwamba pia serikali matangazo yote Yasipelekwe kwenye vyombo vya serikali tu vya umma.
Vya serikali. Yes.
Yaani kwa serikali yenyewe iamue kwamba kutokana na tangazo letu hili linataka ilifike sehemu fulani kulingana na ushindani uliopo, basi chombo fulani kinafaa.
Ehe.
Kinaweza.
Kwa mfano nataka nikupe mfano. Wewe unatangaza labda mtakuwa labda na labda kuna mdau ameingiza ama serikali inatangaza mbegu au inatangaza mbolea.
Ndio.
Halafu labda ile mbolea ni ya korosho, si ndio? Au ni ya pamba au kahawa. Utaenda kutangazia ile tangazo Dar es Salaam kwenye media ambayo labda ni hivi. Si unatafuta zile media za pale pale.
Eneo hilo husika.
Unaangalia media pale ambayo inasikilizwa na watu wengi na wakulima wanaenda pale kwenye vipindi wanajadili.
Ambayo wananchi wake wanaitumia.
Kwa hiyo inawafikia watu wa pale. Unaona PPP inavyoingia hapo eh?
Yeah, sahi.
Kwa hiyo niko fresh.
Yes.
Uko sawa? Uko sawa.
Basi sawa.
Okay, karibu sana mtazamaji katika TUONGEEASUBUHI ya Star TV. Tumechemshana hapa kidogo kidogo, lakini leo bajeti kwa mwaka 2023 2024 leo inawasilishwa bungeni Dodoma.
24.
Matarajio yako ni yapi? Andika ujumbe wako mfupi, unatarajia nini? Na ikiwezekana tupigie simu hapo baadaye tuambie unatarajia nini katika bajeti hii. Mimi naitwa Bernard James BJ.
Al-Habib Abdullah Othman Feruz
Judith Bryson Raphael JBR Case.
Kishesha.
Yes.
Yaani utaja jina lake juu bwana, mimi nataka kule mwishoni nisikilize.
Huyu si msanii. Wewe na mambo mengi.
JBR Case.
Hiyo case yani si msanii.
Nimeinclude yote. Hakuna ya, no, JBR Case.
Judith Bryson
Bryson
Raphael
Raphael
Kishesha.
Kisheshe.
Dayo ndefu sana. BJ
Ehe.
A Abdallah Othman, AO Abdallah Othman.
Kasahau nini lakini
Sasa AO ndo kitu gani? Wewe kwa hebu bwana tena.
Feruz yani mimi sijasikia wote, wewe umejisahau sijui nani nani, wewe umejisahau.
Sawa. Muheleji.
Feruzi muhimu sana hilo kulisema kwenye jina.
Uelewe.
Sawa, tunashukuru sana ambao tupo nao kwa siku ya leo. Fred Fashion, ukihitaji mavazi mazuri wapigie tu kupitia namba 0787 180 008. Na tunataka mabwana harusi wote tutaka kwenda kununua suti nzuri za kuonekana vizuri, mwende Fred Fashion katikati ya jiji la Mwanza pale Kishamapanda.
Bwana harusi
Salama Koni, bwana harusi mtarajiwa hataki huyu, tuende naye hapa.
mwenyewe nataka kuoa.
Anataka akomae huko huko. RJ Class Furniture pia na yeye tupo nao kwa siku ya leo, wahisani wetu wakubwa. Wapigie simu ukihitaji furniture za kisasa nzuri kwa bei nafuu. 0689 472208 472208. Haya, tumeanza na hili la bajeti ambalo ndo kubwa sana kwenye milango ya saa 9, saa 10, saa 11 hapo watu kwenye TV wakiwa wanasikiliza.
Bajeti hiyo ni kubwa,
Kuna yapi?
Itafahamika.
kipi kitaeleweka? Na kesho tutabidi tutaamka nalo.
Sahihi kabisa.
Ehe, tujue kipi ni kipi.
Tozo zile
Tozo zipo, vijana nafasi yao imepewa kipaumbele, kilimo vipi? Sasa tukiendelea kutafakari hilo, twende kwenye taarifa nyingine ambazo zimejiri katika vyombo vya habari mbalimbali kuanzia jana ile tumeondoka hapa.
vipaumbele ni vipi? Trilioni 340.
Tuendelee kufuatilia na tuanzie hapa kwa sababu anasema mchezo kwao tunzwa. Tuanzie hapa jijini Mwanza ambapo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tunafahamu kwamba yupo na nadhani leo anakamilisha ama alimaliza jana.
Ameshakamilisha, amemaliza jana.
Kimsingi si bado yupo?
Kimsingi ziara yake aliyopanga kuyafanya amekamilika jana.
Kwa hiyo akiwepo leo
Ilikuwa ni ya siku 3.
Jana amekwenda Busisi kwenye hoteli ya nyota 5 ambayo iko chini ya NSSF, na kisha akaenda darajani, daraja la Busisi,
pengine NSSF Inaitwa JPM
JPM Bridge, daraja refu kuliko yote ukanda wa Afrika Mashariki.
Bridge.
Yes.
Hempigilia msumari hapo.
Daraja refu kuliko yote Afrika Mashariki.
Liko Mwanza.
Lipo tena sio Mwanza tu, lipo Mwanza.
Kanda ya Ziwa basi.
Wewe vipi? Oh, unajua Mwanza sio Wasukuma tunaitamka ni umekula ugali umeshiba yani Mwanza.
Sawa. Haya, ashaanza kutaja makabila. Sawa, Mwanza. Sawa.
Alipo Iringa shehe, wala Morogoro.
Sasa katika hii Tanzania ni moja. Katika taarifa hiyo ama katika ziara hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu alianzia pale ile siku ya pili baada ya kuwasili hapa jijini Mwanza, akafika katika tamasha, akazindua tamasha la mavuno. Linaitwaje lile tena?
Bulabo.
Bulabo, jina hilo ndio tamasha la Bulabo la Wasukuma hili wanasherehekea, walikuwa wanasherehekea Sikukuu ya mavuno, mnasema sikukuu ya mavuno kwa kabila hili la Wasukuma, na ikichukua haya mavuno ala basi ndivyo.
Mbona unaongea kirahisi? Mavuno. Kile mchezo ni.
Katika tamasha hili la sikukuu ya mavuno kulikuwa watu wengi walihudhuria kutoka sehemu mbalimbali, na nilipenda nikasikia hadi kuna machifu kutoka Pemba nao walihudhuria hilo tamasha na kutoka katika maeneo mengine.
Okay.
Lakini baada ya hapo jana Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akaendelea na tamasha lake, lakini akaendelea na ziara yake.
Ziara.
Katika tamasha alizungumzia pamoja na mambo mengine, alihusia Watanzania hususan wakulima kutunza chakula, wasiuze chakula chote nje ya nchi ama wasiuze chakula nje ya nchi.
Sahihi.
Wakati huo kuna changamoto, pengine dunia inaweza ikakumbwa na changamoto ya baa la njaa. Kwa maana hiyo ikitokea hiyo changamoto, Watanzania tuwe vizuri kabisa. Sasa jana akaendelea na ziara, akaenda katika daraja la Kigongo Busisi, daraja la JPM John Pombe Magufuli. Na katika daraja hilo akaangalia maendeleo yanavyoendelea. Takriban waliniambia hivi kati ya meli na daraja kipi ni 70% na nadhani kama sio daraja ni
Daraja
Meli ni asilimia zaidi ya 80.
ile meli, kwa sababu inakabidhiwa mwezi Agosti, Meli mwezi Agosti,
ndio, na daraja ni ehe. Na
Daraja
daraja
daraja 75%.
hilo check chombo.
daraja ni 75%.
Check mashine.
Yes.
Unaona hilo, unaona jambo hilo?
Kwa maana hiyo niliona kuna watu jana, sasa watu tulikuwa
Unaona jambo hilo?
Ah, we.
wanauliza rais ametumia nini kutembea kwenye ile daraja, akaambiwa gari anapita wapi,
Hapo gari
Eh,
wakizama je?
zinapita.
gari zinapita hata kama ukiwa unasafiri unaona.
Akaambiwa, wengine akaambia kuna sehemu bwana zinapitika.
Mm.
Gari zinapita.
Si unaona pikipiki
Unajua hata
Sema ndio ile sehemu.
pale?
sisi tulishawahi kupita hapa mara mbili hapo juu hapo.
Eh.
Mara mbili
Na watu
Mm.
tumepita hapo.
Mwanzo mwisho. Okay.
Kimsingi hii
Hata nafikiri hata wakati JPM anakwenda kupumzishwa walipita nani, magari yalipita hapo pia.
Mm.
Sasa hii ina maana gani?
Wow.
Hii ina maana kwamba kuna shughuli nyingi za usafirishaji hapa zitakuwa zinafanya nini?
Zinafanyika.
Zinafanyika.
Mm.
Na kwa maana hiyo itasaidia usafirishaji wa watu, usafirishaji wa bidhaa na vitu kama hivyo.
Bwana.
Wakati mwingine sio tu
So unaona gari zimepita hapo.
Mm.
usisubirie kupanda si kivuko, sijui meli ama boti, mtumbwi, na sasa hivi utakuwa unatembea na gari yako hapo.
Mm-mm. Mm-mm. Na hakuna kitu ambacho kinakera sana ukiwa unasafiri unataka kuvuka. Unatumia muda mwingi sana kwa sababu ya kusubiri vivuko. Uhitaji ni mkubwa, magari ni mengi, watu ni wengi.
Inabidi mtu awe na selection.
Eh, wewe kuwa na option nyingi, nitapita huku, nitapita
Option zako. Nataka kupita hapo napita.
Na wale ambao
hivi.
Sawa sawa.
kwa sisi ambao nauli ni mua, pia kwa mguu unaweza ukaamua utembee.
Mm. Mm.
Na nadhani hii
Hamna, nafikiri wataiwekea pia nani mwanzo huko kama ilivyo la Kigamboni lile. Kwamba of course hivi sio tu vitu vya bure, ni vyanzo pia vya mapato.
Kwani Kigamboni kwa mguu mtu huwa anatozwa ushuru?
sawa, ushingapi unatoa? Hauwezi ukalipa 10,000 ili kupita tu.
Ah.
Kwa hiyo
Mimi nakumbuka last time nimepita pale kwenye daraja lile, ilikuwa tunalipa nafikiri kwenda ilikuwa ni kama sio shilingi 1000, ni kama shilingi 500 au 1000 kitu kama hicho kwenda na unaporudi.
Sasa wewe nauli mua tu hiyo. Amza kanuni wanaita, unapita.
Sasa tunachojiuliza hivi wananzengo pia watakuwa wanakatiza hapo kwa
Kwa hiyo
Eh.
miguu au?
inawezekana, yaani kuna watu ambao kwa mfano sisi ambao tumezoea kutembea, kuna wakati mwingine unasema
Mm.
Na nyinyi inabidi tuwatoze bana.
hapa mimi naweza nikapiga tu ya mguu.
Maana
Wananzengo anaweza akawa anakaza pale.
Sema na daraja kama
haushindwi kwenda kufanya mazoezi pale.
hili likipatikana pale Dar es Salaam hadi Zanzibar, tutakuwa amesaidia sana.
Mm.
Kwa hiyo miongoni mwa vitu vyote ambavyo, miongoni mwa vitu vingi ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan alizungumza, pamoja na swala la udokozi.
Mm.
Unajua kwenye hili swala la miradi, miradi inatekelezwa, lakini wale wanaotekeleza hiyo miradi kuna wakati uadilifu unapungua.
Mm. Ndiyo, unapungua.
Lakini pia na hawa wananchi wa haya maeneo wakati mwingine nao wanashindwa kuwa waadilifu. Ndio mtu anaenda hapa utakuta ameenda kuiba chuma, sijui ameenda kuiba kitu gani, simenti.
Mhm. Simenti.
Sasa unajua kuna kuwa na changamoto, miradi inashindwa kupata ule ubora ambao sisi tunauhitaji. Kwa hiyo Daktari Samia Suluhu Hassan amekemea sana swala hili la udokozi katika miradi ya maendeleo, hususan katika hii Kigongo Busisi, lakini pia na mradi wa meli ya MV Mwanza. Hapa kazi tu. Nimepatia hapo eh?
Sahihi kabisa.
Hapa kazi tu katika mradi huo. Kwa hiyo hii itasaidia kuto kuwepo kwa huu udokozi wa hapa na pale, utasaidia miradi hii itakamilika kwa wakati, lakini pia kwa ubora unaosaidia. Lakini wakati mwingine pia unajua miradi hii wakati namsikiliza akizungumzia swala la meli akasema tunaenda kuifungua Tanzania. Na tunapoifungua Tanzania usafirishaji wa mizigo utakuwepo, lakini pia itasaidia uchumi wa wananchi kwa ajili katika shughuli nyingi za maendeleo. Na
Chuma inakula watu zaidi ya 1000 hiyo.
watu 1000 na of course aliingia mle ndani akasema nimepita humo ndani naona vitu viko vizuri.
Chuma inakula zaidi ya watu 1000 hiyo.
Nadhani tumwangalie Daktari Samia tu akizungumza katika miradi hii alafu tusonge mbele.
Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea na ziara yake mkoani Mwanza. Leo ikiwa ni siku maalum ya miradi ambayo ni wasaa wa kuendelea na ukaguzi wa miradi kadhaa ya kimkakati. Hapa ni Kigongo, wilaya ya Misungwi, mahali unapotekelezwa mradi wa ujenzi wa daraja la JP Magufuli ambao umefikia 75%, huku ukamilifu wake ukitarajiwa kugharimu fedha zaidi ya bilioni 716. Mradi huu sasa ni mara ya pili kwa kiongozi huyu kuutembelea na kufanyia ukaguzi, ikiwa ni ishara ya kujiridhisha na maendeleo yake na thamani ya pesa iliyotolewa.
Ndio, na zinatengenezwa kule juu, tunasafirisha na gari maalum na kuja kuziweka huko. Ndio mheshimiwa. Ndio tutaweka deki, tutaweka zege sasa juu, baada ya zege ndio tunaweka lami juu. Ndio mheshimiwa.
Mara baada ya kujiridhisha na mradi, Rais Daktari Samia amewataka wana wa Mwanza kutoa ushirikiano kwa mkandarasi, lakini pia kuepuka vitendo vya udokozi katika mradi.
Daraja hili limeanza kutoa ajira kwenu na litaendelea kutoa ajira maisha yake, kwa sababu hapa sasa ni kituo kikubwa cha magari yanayopita kwenda nje, lakini hata yanayokwenda pande mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana mtoe ushirikiano. Wale wenye mikono mdogo mdogo, hasa wafanyakazi, mara mfuko wa saruji, mara kipande cha nondo, mara nini, hili daraja ni kwa ajili yetu.
Pengine hii itasalia kuwa kauli njema na yenye kuwatia moyo.
Naam, ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Daktari Samia Suluhu Hassan.
Daktari Samia Suluhu Hassan. Sawa, tuende kwenye jingine.
Sasa kwenye swala lingine, of course wabunge jana nao walizungumza kuhusiana na mategemeo yao ya bajeti inayokuja, na wenyewe hakupita mbali sana na sisi, wakaenda mule mule kwamba wanategemea bajeti hii itaenda kusaidia kutatua changamoto za moja kwa moja zinazowagusa wananchi katika maeneo mbalimbali. Kulikuwa na Twaha Mpembenwe, mbunge wa jimbo la Kibiti, lakini pia kulikuwa na mbunge Salome Makamba, mbunge wa viti maalum, lakini wakati pia mwingine naye ambaye alizungumza ni mbunge kutoka huko Geita mjini, bwana Constantine Kanyasu, naye alizungumza kuhusiana na matarajio yake katika bajeti hiyo inayokuja, bajeti ambayo inasomwa hii leo na tumeizungumza sana hapo. Sasa nadhani kutokana na muda wetu tuendelee na taarifa nyingine, Kanyasu huyo ametoka hapo, tuendelee na taarifa nyingine. Na hapa tunaenda, unajua Bernard, kuna jana ilitumwa taarifa kutoka huko Songea, na mwandishi wetu wa huko alitutumia taarifa kuhusu suala la waajiri kuambiwa kutekeleza lile takwa la kisheria la kutoa nafasi za ajira kwa watu wenye ulemavu.
Ndio. Sahihi.
Na hii imetokea katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya watu wanaoishi ya kujenga
Yeah, okay.
Fahamu.
uelewa juu ya watu wanaoishi na ualbino, watu wenye ualbino, sio watu wanaoishi na ualbino, watu wenye ualbino.
Sahihi.
Sasa imeonekana kuna changamoto, baadhi ya waajiri hawatoi nafasi za ajira kwa watu wenye ulemavu, wakati sheria inahitaji ukitoa nafasi za ajira kuwepo na 3% ya watu wenye ulemavu katika nafasi hizo zenye ajira. Na hapa watu wenye ulemavu wanaingia watu wote, pengine ndo hao watu wenye ulemavu sio wa kutembea, wa viungo tuseme, albino nadhani pia wenye ualbino nao wanaingia, nao wanatakiwa wapate special treatment, ama kuna namna yao pia wanataka wapate ile nani.
Yeah.
Kwa hiyo hii itasaidia na wakitekeleza, umekuwa sababu kumeonekana kumekuwa na mkwamo ama kumekuwa na changamoto. Ukienda kwenye ofisi nyingi Kuna uwezekano usikute mtu mwenye ulemavu hata mmoja, ama ukamkuta mmoja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii wakati katika njia moja ama nyingine inarudisha nyuma maendeleo ya watu hawa wenye ulemavu, na wakati mwingine mtu mwenye ulemavu anaweza akawa na uwezo zaidi ya yule ambaye hana ulemavu, ama wanaweza akawa na uwezo sawa. Sasa hii ili kuweka usawa baina ya watu katika jamii, ya wasio nacho na waliokuwa nacho, wenye ulemavu na wasio na ulemavu, basi serikali ikaona kuwe na sheria inayoelekeza kabisa 3% ya nafasi za ajira ziwe zinapelekwa kwa watu wenye ulemavu. Juliana, hebu tuangalie kidogo hiyo taarifa alafu turudi hapo.
Mkuu wa wilaya ya Songea Mheshimiwa Willy Ndile akimwakilisha waziri katika ofisi ya waziri mkuu Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako amesema serikali imeweka udhibiti mkubwa katika kuwaajiri walemavu kwa 3% na vilevile kuwaelimisha katika masuala ya elimu pamoja na uchumi.
Nitoe rai kwa waajiri wote tuendelee kuona umuhimu wa kutenga nafasi za ajira kwa watu wenye ulemavu kwa takwa la 3% kwa kila mahali penye ajira. Maana yake ni kwamba kama naajiri watu 10 wasomi au wenye ujuzi, watatu lazima wawe ni watu wenye ulemavu.
Mwenyekiti wa Tume za Haki za Binadamu na Utawala Bora, Jaji mstaafu Mathew Mwaimu amesema kazi ya tume yake ni kuhakikisha kuwa inalinda haki za watu wenye ulemavu na watu wenye albino, jambo lililoungwa mkono na viongozi wengine.
Sisi kama Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, jukumu letu kubwa ni kulinda na kutetea na kuimarisha haki za binadamu. Kwa hiyo tukiamini kwamba watu wenye ualbino na wenyewe ni sehemu ya watu ambao wanastahili haki.
Sasa hivi tuko kwenye vita kubwa ya kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu waliosoma wenye sifa stahiki wanapata ajira. Kwa hiyo kazi kubwa tunayoifanya sasa hivi ni sisi kwa kushirikiana na Tume ya Ajira kuweka taratibu sahihi ambazo zitahakikisha kwamba majina ya watu wenye ulemavu yanaingia kwenye mchujo pasipo kuunganishwa na majina ya watu wengine, kwa sababu ni mengi kiasi kwamba ukiwachanganya wote hawaonekani.
Mkurugenzi wa Taasisi ya Usawa kwa Wote ameishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Waziri Mkuu mstaafu kwa kuweza kumpa hifadhi, na hivi sasa yupo katika hali ya harakati ya kusimamia elimu na uchumi kwa watu wenye albino.
Katika taifa letu hili la Tanzania, watu wenye ualbino tumekuwa na historia chungu sana, tofauti na makundi mengine ya watu wenye ulemavu. Na mimi binafsi nilinusurika katika mauaji ama ukatili ya wale watu wenye ualbino. Ninamshukuru sana babangu kipenzi na mamangu kipenzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda, lakini pia na mamangu kipenzi Tunu Pinda, walinichukua na kunilelea mpaka hapa nilipo, ni nguvu zao wao. Kwa hiyo nimejipanga thabiti kabisa kuhakikisha hili kundi la watu wenye ualbino tunashirikishwa na kuthaminiwa katika shughuli zote za kijamii, hususani uchumi na siasa, lakini pia kutokomeza kabisa zile mila na desturi potofu katika taifa letu, kuhakikisha kunakuwa na jamii ya haki na usawa katika taifa.
Maadhimisho yaliyofanywa katika mkoa wa Ruvuma kuhusiana na watu wenye albino yameweza kuwahusisha wadau mbalimbali kuweza kufahamu haki zinazowahusu watu wenye albino, nini kinachotakiwa kuwahudumia watu wenye ulemavu na kuweza kutoa haki sawa kwa wale watu wote. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adam Nindi, Star TV.
Hilo ndio swala la watu wenye ulemavu na maadhimisho ya 17 ya kitaifa yaliyofanyika huko mkoani Ruvuma kuhusiana na uelewa wa masuala ya watu wenye ualbino. Na kwa maana hiyo, hii itasaidia kwa kiasi kikubwa nafasi hizi za ajira zikitolewa kwa watu wenye ulemavu itasaidia kuweka usawa, lakini pia kuhakikisha kwamba watu hawa wanakuwa sio tegemezi kama inavyoonekana katika jamii. Na sasa tusonge katika taarifa nyingine, na hii ni taarifa kutoka huko Nachingwea. Wakati napitia pitia habari hapo asubuhi nikakutana na hii. Na hii kimsingi bado ina mule mule tunatembea mule mule kwenye swala la usaliti katika ndoa ama wanandoa kutokuvumiliana na mambo kama hayo.
Usaliti.
Ndio usaliti Sawa.
Okay.
Hii huko Nachingwea mkoani Lindi hapa ameandika, baada kuna mwanamke mmoja anaitwa Salma Shaibu, ana umri wa miaka 28, amejiua. Inasemekana amedaiwa kujiua kwa kunywa sumu ya kuulia wadudu, lakini kisa sasa hapa chanzo ndo mimi hiki kikanivuta zaidi. Chanzo kinadaiwa kuwa alijihisi mwenye hatia baada ya kukiri mwenyewe kabla ya kujiua kuwa alimsaliti mume wake. Hapa walitumia kauli kwamba alichepuka na mwanaume mwingine.
Okay.
Sasa na bahati mbaya zaidi huyu bibie ameacha watoto wawili.
Do.
Ameacha watoto wawili akiwemo mkubwa ambaye anasoma elimu ya awali.
Mhm.
Sasa mkubwa ndo anasoma elimu ya awali, lakini mdogo na wanasema enzi za uhai wake alikuwa akiishi na mumewe ambaye anaitwa Ramadhan Hamisi wilayani Masasi mkoani Mtwara, na akasafiri kwenda wilayani Newala Mtwara ambako alishawishika kuingia kwenye mahusiano na mwanaume mwingine.
Mhm.
Hizi zote zinabakia madai kwa mahusiano na mwanaume mwingine.
Okay.
Na baada ya kurudi nyumbani kwa mumewe Masasi, Salma hakuwa mwenye furaha kwa kuwa nafsi ilikuwa inamsuta.
Inamsuta.
Bernard, watu wenye mliokuwa kwenye ndoa, imeonekana sasa hivi
Hivi juzi unajua tuliongea habari kama hii kwamba
inawezekana mtu ukawa umefanya kosa, yani mbali na hili nasema inawezekana mtu ukawa umefanya kosa alafu baadaye lile kosa ukawa unalijutia ndani kwako.
yes.
Yaani inakuwaje?
Ukifanya kosa nafsi yako isijute kwamba ulifanya lile kosa. Hiyo ni dead conscience, dhamiri iliyokufa. Nafikiri na nyinyi mlijifunza pia somo la philosophy au maadili pia. Nafikiri ilikuwa ni social ethics.
Critical thinking,
Mhm.
social ethics.
Kuna kitu kinaitwa conscience. Yaani conscience ni dhamiri. Yaani kuna wakati ukifanya jambo fulani, yani dhamiri yako inakusuta. Hivi hiki kwa nini naiba hiki kitu?
Kwa nini?
Hivi ni kwa nini huyu mtu labda nimemnyima kitu fulani wakati mimi na uwezo wa kumsaidia.
Nimemfanyia hiki.
Sasa roho yako ikishindwa yani kikiwepo kitu hicho hakipo, jua umekufa. Yaani wewe conscience yako au dhamiri yako imekufa. Kwa maana hiyo ni kwamba hata kwenye haya mnayoeleza ni kwamba bi mkubwa alijitathmini, akaona kweli nimemkosea,
Na ni msichana tu ana miaka 28, naona bi mkubwa.
Leo ameamka na neno bi mkubwa leo. Ehe, bi mkubwa.
aliona kwamba nimekosea.
Mm.
Kwa hiyo na akaamua ajihukumu mwenyewe.
Lakini
Yawezekana labda hakuona mbele yake itakuwaje.
hukumu hii ni mbaya sana.
Of course hakuna kitu cha
Hukumu ni mbaya. Na kwa mujibu wa taarifa hii inasema kwamba sumu aliyokunywa ilienda kuathiri viungo.
yeah.
Sasa na kutokana na kuathiri viungo vya ndani wa mwili wake na mfumo wa upumuaji, sumu ya kulia wadudu.
Basi. Sasa hapo kuna yule ambaye alifanya naye hicho kitu.
Mhm.
Inawezekana anakula kuku tu.
Mm. Na hata hajui kinachoendelea.
No, atajua tu, kwani si utasikia tu.
Ah, unajua kuna mtu unaweza kuchepuka naye pengine. Yeye hajali, yani hajali, wewe ndo unajali familia yako inaendaje na nini.
Pengine hata huyo mwingine hajaoa.
Inawezekana, lakini unajua ndio hayo tulikuwa tunasema jana.
Inawezekana, yes.
Wewe umesababisha huyo kajiua,
Mm.
au umesababisha watu wameuana, au labda ametokea labda ameachana.
Mhm.
Sasa wewe unakaa, unajua kuna laana nyingine sasa ndio hapo zinakuja kwamba yule mtu anaweza akasema hivi, huyu mke wangu si angeniomba hata msamaha,
Yeah, sahihi.
alafu maisha yakaendelea.
Nikaendelea.
Lakini unajua hii ya kujichukulia hatua, of course hiyo maamuzi aliyofanya sio mazuri,
Unaweza ukajipa. Yeah.
Sio mazuri.
lakini unajua hata katika maisha ya kawaida unaweza kutoka, mfano kuna vyombo vingine vya habari vinafanya makosa alafu unaona wanachukua ukurasa wa mbele, tunaomba radhi,
Naomba radhi.
Na wanaendelea na majukumu.
na maisha yanaendelea kama kawaida. Lakini pia hakuna kitu kizuri kama kumuomba mtu msamaha na kukiri kwamba hilo kosa halitarudiwa.
Kwa sababu unajua namna moja ama nyingine ya kuonesha kwamba unajali ama unajutia ulichokifanya ni kuomba msamaha.
Yes.
Pengine angeomba msamaha inge unajua mtu kweli atakuwa na hasira, lakini sisi pia ni binadamu. Angejifikiria baadaye huenda na mimi naamini kweli kama angemwambia huenda mume wake angemsamehe.
Ningemsamehe.
Lakini mimi napata swali na nawaachia wanandoa na wale ambao wanatutazama. Upo kwenye ndoa, Bernard sitaki ujibu hili. Upo kwenye ndoa, ni vitu gani vinaweza vikakusababisha ukachepuka? Kwa mfano mumeo uchumi wake tuseme uko vizuri, kwa sababu watu wanasema hela.
uchumi wake upo vizuri, lakini pia kama hana mnaweza mkavumiliana na mambo kama hayo. Sasa kama upo kwenye ndoa, kwa nini unaenda kuchepuka? Ama kwa nini, hii neno kuchepuka silipendi, kwa nini unatoka nje ya ndoa?
Unasaliti.
Kwa nini unasaliti? Yaani sababu zipi zinaweza zikakupelekea kwa sababu unaona, ndio maana nikwambia wewe usijibu.
Haipo. Sababu haipo. Sababu haipo, lakini nitaka kujibu lile la kwanza ambalo nafikiri umeliongea vizuri sana la msamaha. Kwa hiyo mtu anaweza pia akusamehe kwa sababu naye anaweza akajitathmini pia.
Sahihi.
Yeah.
Hivi mke wangu amekuja kuniomba msamaha, amefanya kosa hili tu. Lakini mimi nikijifikiria, mbona mimi natoka labda na Hadija, natoka na Mariam, natoka na Neema, natoka na Siwema, labda sikudhani.
Na simwambii,
Tena sisi wanaume unaweza kukuta mtu anatoka na watu hata 20. Bi mkubwa anatoka na mmoja tu na amekuja kujishtaki kwako. Sasa kwa hiyo unaweza ukajifikiria wewe wasema kwamba
Alafu huyu mbona anacheka sana?
unaweza ukajifikiria ukasema sasa mimi mbona ninao wengi
Kujishtaki.
Kujishtaki huwezi.
jamani?
Eh?
Mbona mimi ninao wengi?
Wewe kujishtaki huwezi.
No, mi nimeshangaa, yani kujishtaki.
Kimsingi kujishtaki unaweza huwezi?
Mimi sifanyi.
Unaweza huwezi. Yaani sijasema unafanya. Unaona majibu ya huyu. Sijasema unafanya. Unaweza huwezi, yaani kimsingi.
Yaani ikitokea nikateleza.
Kacheka kuteleza. Unaweza kujishtaki.
Siwezi kujishtaki.
Unaona? Yaani mimi kwa mfano hili swala ulilozungumza hapa ya dhamiri
Nitakachokifanya, unajua kwa nini sitajishtaki?
Na kuna sababu, na mimi naweza nikaungana na Judy.
Yes, yani sitajishtaki kwa sababu tayari nimegundua hichi ninachokifanya sio sahihi. Kwa hiyo nitaacha, yani nitaacha na nitamweka kwenye hali ya utulivu kabisa.
Ila utaacha.
Yani kama kuna huyo mtu niliteleza naye kule, nitamwambia kuanzia sasa hivi, yani tafadhali, nilichokifanya kilikuwa sio sahihi, najutia na sitoweza kurudia.
Mwambie, mimi nakushauri umwambie.
Sema wakati mwingine unapomwambia mtu ukweli lazima kuna two sides. Kuna mwingine ukimwambia anakwambia ukweli huuma sana, si ndio?
Sana sana.
Lakini ukimdanganya mtu anaweza akawa na hivi, inawezekana si kweli au inawezekana ni kweli.
Yeah.
Lakini ukishamwambia mtu kwa mfano labda nilitoka na fulani,
Hiki ni imagine.
kwa hiyo inawezekana hata huko mbeleni ikawa ni fimbo yako pia.
Yes. Na kukuamini pia ikawa ni ngumu. Yaani akisema kama uliwahi kufanya hiki, hiki
Anaweza kusamehe, lakini anasema
Utarudia.
utashindwaje na hiki umefanya? Yaani ikawa kila siku
Na
kwa hiyo hapo inabidi
anakuwa
kimsingi kwenye swala la dhamiri,
muende kimya kimya.
wewe mtu tu.
lile swala
Unajua wakati mwingine ukiwa unampenda mtu, kumwambia vitu vinavyomuumiza ni ngumu sana. Yaani uko tayari kudanganya ili mradi asiwe kwenye ile hali ambayo ya kujisikia vibaya.
sasa kama unaona we Judy bwana, sikiliza. Kama unaona kumwambia vitu vinavyomuumiza ni vigumu, na maana yake hivyo vitu unavijua, sasa kwa nini unavifanya? Usivifanye. Na tukiwa tunakamilisha hili ni kwamba ukizungumzia, achana na masuala ya kuteleza.
Tumesema tunateleza.
Yaani ukishaweka masuala ya kuteleza bwana, wewe
Mme wangu
Niliteleza
kuteleza.
niteleza tu jamani.
kidogo.
Ndio maana kuna mtu nikawa nimewahi kumwambia kwamba swala, yani kuna kazi wewe hutakiwi kuwa unateleza. Kwa mfano daktari, yani usiruhusu kabisa kuteleza. Yani makosa ya kibinadamu yasiwe part ya maongezi yako ama ya kazi yako.
Bahati mbaya zipo hazipo. Bahati mbaya zipo hazipo.
Bahati mbaya zipo, lakini yani wewe katika, mimi nadhani kama mfano daktari, yani hili swala la kuteleza wewe usiwe nalo kabisa.
Ndio kuteleza sasa huko.
Yani hili lisiwepo kwa sababu
Maadili yanasema hivyo, lakini kuna wakati mtu, wewe unafikiri kwa nini mtu anasema kwamba ameua bila kukusudia?
Achana na profession.
Si ndio bahati mbaya hizo?
inawezekana, ndio mimi nasema,
Kwani alikusudia kuua?
Alafu mfano wa huyu unaenda kwenye professional friend, achana na professional.
lakini Bernard, ukisha entertain,
Mimi mwandishi wa habari siwezi siku moja kunikuta na kuwa daktari, unajua eh?
na mimi maana yangu ni
Sasa iko hivi, twende kwenye mahusiano.
hivi, ukiwa kwenye mahusiano umeolewa, hakikisha swala la kuteleza, yani umeenda la kumsaliti mwenzio halipo kabisa.
Mahusiano. Ndio.
Yani sahau hicho
Aya, sawa shehe.
Unajua
Sawa.
kitu.
ukiteleza unadondokea popote pia.
Umeona sasa, huyu kakazania kuteleza, anaonekana anateleza sana katika mahusiano yake. Basi tulikamilishe hili, lakini mimi niseme ama niweke wazi kwamba ni kweli umezungumzia swala la dhamiri. Kuna vitu mimi naweza nikawa nimefanya, toa hili la usaliti ili alipo. Kuna vitu naweza nikawa nimefanya afu baadaye nasema sasa kwa nini sikumpa yule hela?
Yeah, ni kweli.
Ama kwa nini sijafanya hiki? Kwa nini sikumfanyia nini? Paswa nimsaidie mtu fulani.
Yes.
Kwa hiyo hivyo hivyo vitu vipo, lakini mimi nashauri kama umeteleza kama anavyosema Judy, ongea na mwenzako, muombe msamaha, usichukue maamuzi ambayo baadaye yatakuja kuleta madhara zaidi.
Yes. Kuumiza.
Yaani hiyo ni sawa na unasikia labda mwizi anafukuzwa nje na unaona kabisa wale watu wameshika mapanga, wameshika moto, wanataka kumuua yule mwizi, na kweli ameiba. Anakimbia, lakini anakuja kugonga kwako, naomba unihifadhi.
Naomba unihifadhi hapa kwako, nijifiche wasiniue. Sasa huo mfano tulikuwa tunatolewa sisi chuoni. Wewe utakachofanya ni nini? Utamficha mle ndani wale watu wenye hasira wapite, alafu baadaye umwachie aende zake, au utamtoa nje wa muue? Judy, wewe
Be.
Muulize Judy hilo swali.
mwizi anafukuzwa huko nje.
Mwizi. I say.
Watu wameshika na wameshasema kwamba tukikamata mwizi mtaani hapa tunaua.
Umesikia kelele zile mwizi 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 mwizi.
Na kweli wanamkimbiza.
Yeah. Na wakimkamatia kwangu tunauawa wote.
Wanaua. Sio unasikia ametoka huko mlimani anakimbia.
Wakimkamatia kwangu tunakufa wote.
Hivi unajua ya mambo ninayosema ilishatokea nyumbani pale.
Yaani ana
Jamaa mmoja alikuwa anafukuzwa huko. Tena nilikuwa namfahamu jamaa mmoja fundi wa umeme akaja pale nyumbani. Naomba mimi nilimweka ndani. Niseme tu kweli. Kwa sababu nilikuwa najua akimkamata bahati mbaya ni kwamba watu walikuja pale nyumbani. Sasa ndio hiyo anayosema Judy.
Unaona mtu? Unaona mtu hapo?
Mimi nikamwambia yumo humo, lakini sasa jamani, kwa nini mmuue? Si polisi ni pale jirani, si mchukue mpeleke pale. Nani basi watu waheshimu basi sawa, lakini wakamtandika kidogo pale, lakini baadaye wakamwacha.
Kwa hiyo Bernard alimtoa.
Anacheza na watu wenye hasira kali.
Alimtoa.
Nilichokifanya nilimlinda, lakini vipi wangemkamatia pale nje?
Basi mtaa wenu wana ustaarabu sana.
Kwa au umemsikia Bernard anakuambia tu alimtandika kidogo.
Huku wanaku
Nishashuhudia mwingine amemponda. Si lakini wananchi.
Haya mambo kimsingi ndio ile kujichukulia sheria mkononi ambayo hayatakiwi.
mkononi.
Shehe, umehitimisha?
Mimi nimehitimisha na mambo mengi, lakini muda unaona unatuvuta kizubaa.
Sawa. Okay. Na mambo mengi ni mazuri na wananchi wanataka kuyafahamu, na mtazamaji wewe basi tunayajadili hapa, tutayasoma tu, tuandikie, tumejadili haya, tumejadili yale yote kwa kina toka tulivyoanza saa 1. Basi wewe andike na sisi tuweza kuyapatia nafasi. Na tupo naye
BRKs
JBRK, tupo naye hapa, atasoma ujumbe wako mfupi. Nakumbusha tu kwamba hapo baadaye saa 2 kamili ni mjadala mkuu kuhusiana na siku ya mtoto wa Afrika, ni kesho tarehe 16.
wa Afrika.
Lakini hapa tuna kumbukumbu nyingi sana. Watoto takriban 10 na watoto zaidi ya 10 waliuawa kule nchini Afrika Kusini, kitongoji cha Soweto, na hao walikuwa wakiongelea kuhusiana na mfumo wa elimu.
Okay.
Kipindi hicho waliona kwamba haukidhi kile kitu ambacho walikuwa wanakihitaji wenyewe. Kwa hiyo walikufa pale, na OAU ndio ikadhamiria kwamba walau siku hiyo tuweze kumkumbuka mtoto wa Afrika.
Tuikumbuke.
Itakuwa ni saa 2 kamili. Kwa hivi sasa tupate ujumbe mfupi, tutakaporejea Kishesha atakuja hapa kutuambia magazeti leo yameandika nini.
Mabadiliko ya tabia nchi na athari zake katika jamii zikihusishwa na shughuli za kibinadamu, viwanda, ukataji miti, uvuvi haramu, ufugaji, haya yote yakiwa sehemu ya uharibifu wa mazingira. Shughuli zote hizi pamoja na njia sahihi ya kudhibiti uharibifu utazijua kupitia kipindi cha Mazingira Tanzania Kesho.
Mungu wa mbinguni nakutukuza Baba.
Ndiyo, ni muda wa kusifu na kumtukuza Mungu,
Hebu tusujudu kwa ajili ya Mungu.
huku ukimpa shukurani kwa baraka na neema alizokujalia kwa wiki nzima.
Mungu wa nchi
Ni ndani ya dakika 150 za Amka Tusifu,
Na wakaribisha wamwimbie Mungu.
Uimbaji wetu ulikuwa huduma.
kutafakari ukuu wa Mungu kwa nyimbo, wasifu, mada na maombi.
Watanzania vijana wana maisha.
Naomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze.
Ni kila Jumapili kuanzia saa 12:30 asubuhi hadi saa 3 kamili asubuhi. Amka Tusifu.
Hivi wewe ni kijana wa kike au wa kiume, au wewe ni mwanaume au mwanamke, unajipenda na hujawahi kupata suluhisho la mahitaji yako? Kama hujaelewa, bas hapa nazungumzia urembo na utanashati. Kutana na Nice Ndoz kwenye kipindi cha Beauty with Nice, atakupa majibu ya maswali yako. Iwe unasumbuliwa na ngozi na hujapata suluhisho lolote, basi wapo wataalamu waliobobea kwenye masuala hayo. Na sio ngozi tu, huku tunazungumzia fashion, umaridadi, elimu ya kujitunza kuanzia mwili mpaka mavazi na mambo mengine mengi unayapata hapa. Usikubali kuzeeka mapema bwana.
Beauty with Nice, tunarejesha urembo wako. Kipindi hiki kitakujia hivi karibuni hapa hapa Star TV.
Hiwe habari
Kaka we!
Kuchale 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 kuchale. Sogeza mkono.
Pamewiva, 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 kumekucha.
Iwalala yawa kawono tunadumbuke.
Ehe, eba tayari.
Ebare! Ebare, wanasema penseli ni karamu na karamu ni karamu, lakini karamu ni ya Bwana.
Asante sana kutuchagua sisi. Jana wakati tunaongea tulikuwa tunasema kuna wadau wetu bwana, kina Yohana, kina Musika wa Naomi, kina Yohani, kina Richard yao.
Richard Galila.
Tusipoona hao.
Alafu Richard bwana leo. Leo sijapata text yake.
Leo hujamuona Richard, amka bwana.
Leo sijamuona Richard. Hivi umeamkaje bwana?
Unajua ndio yale tulikuwa tunasema kwamba wakati mwingine ukisikia jirani akugongei mlango au hajawasha au hajazima taa, inabidi uende ukaulize.
Yaani Richard leo kabisa
Sawa.
Shangaa kinachowashtua ni harufu tu.
hajatikisa simu.
Sema kwa muda ambao naamka mimi,
Mbona kuna harufu inatoka hapa mtaani? Kumbe fulani ameshafariki maskini.
yaani kwa muda ambao naamka mimi Bernard, hapo nitaleta ugomvi na watu. Judy, yaani hapo nakuwa yani hapo namuamsha mtu.
Unagongea inakuwa kama kwenye movie ya Eddie Murphy, Coming to America. Good morning neighbors.
Mimi majirani zangu, yani majirani zangu ni watu wangu wa karibu sana. Kiasi kwamba hata kama sina nauli, jirani na wewe, oya, lete kwanza hela mimi niende.
Yes, yes.
Kutukana, unamwamsha saa 11.
Sawa, tupo na Judy, atufahamishe magazeti ya leo yameandika nini, lakini wewe tuandikie tu ujumbe wako. Judy huyu huyu atakuja kuusoma.
Mimi nitasoma hapa, nitasoma.
Na kimsingi nimwambie tu tumeshaona ujumbe mwingi umeingia, kwa maana hiyo akimaliza hapo atamsomea.
Ausome.
Kwa kuna mtu anasema mbona wanasema watu tume ujumbe na wasomi na
Naingia kule moja kwa moja.
Ausome.
nimetuma.
Nasome.
Kwa hiyo ukimaliza Judy wasomee bwana ujumbe wao.
Leo usome mpaka mwisho.
Nawasomea tu. Kubwa zaidi nitaanza na magazeti.
Twende.
Na mtazamaji, ni wasaa wa yale yaliyojiri katika magazeti ya leo, ambapo tunaanza na gazeti la Mwananchi. Lakini pia katika gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa kwanza umeandika bajeti ya serikali mwaka wa fedha mwaka 2023 na 24, siku 365 za kucheka kulia kwa wananchi.
Mwaka huu. Hapo sasa. Unaona trilioni ngapi zile pale?
Kumbe inawezekana kuna kucheka na kulia. Yaani kuna wakati utalia, kuna wakati
Sasa ndio wale nilikuwa nasema Wale wakashangaa kuna vyanzo vipya nani vya kukusanya.
Hapo kuna trilioni
Wakashangaa labda kwenye
kodi wewe kodi ukitoka asubuhi
lakini zimeandikwa shilingi
trilioni 44.
trilioni 44.
4.4438 trilioni ambazo sasa
Sasa ile 38 trilioni ni kiasi kikubwa.
kikubwa sana. Lakini pia tumeshuhudia kwamba baadhi ya idara mbalimbali zilikuwa zikiomba tena bajeti ya juu wizara.
Wizara ndio.
Kwa hiyo hizi zitakuja kuokoa wananchi.
Tutaona kama tutaiona je, tutaanza
Tutaona saa 9
Sisi tunaona jamani, siku 365 za kucheka
kuichambua.
mwaka mzima huu.
alafu kulia kwa
Hapo kuna
Au
wananchi.
kulia pia.
Yaani hapo mawili hapo.
Sasa
yaliyomo yamo.
bora iwe ya kucheka kuliko kulia, yaani au kisizidi vibasi vibalance.
Yaliyomo yamo. Macho na masikio yote bungeni leo, wafanyabiashara wananchi wafunguka mtazamio yao. Zitto ashusha waraka kwa wabunge.
Tusubiri tu.
Sawa, tutaona bwana.
Okay, lakini pia kuna habari
Unaona pia pale ni uteuzi wa kusuka upya safu ya siasa vita ya 2025.
ni uteuzi wa kusuka upya safu za siasa vita vya mwaka 2025.
Mwaka 2025. Anyway, tutaanza kuizungumza hiyo baadaye.
Okay,
Umeona pale Bulembo, naona
lakini pia kuna habari
Ile sio
Lukuvi.
nasema
Lukuvi yule Bernard.
Bulembo na Lukuvi pale, yule mwingine sijapata jina lake, lakini
ni katika ukurasa wake wa 4, kama mtu atatembelea pale ataweza
washauri hao, washauri
Ndio ile walikuwa na shauri masuala mbalimbali kwa Rais Samia.
kuona zaidi.
Tuendelee.
Basi vifungu mwiba sheria ya uchaguzi ni katika ukurasa wake wa 6, lakini kuna habari imeandika Rais Samia aonya udokozi miradi ya mikakati nchini.
ya kimkakati. Tuende pengine.
Lakini pia kuna habari inasema teknolojia mchango mabadiliko ya kidigitali kwenye sekta ya elimu nchini.
Okay.
Michezo kafu ya isukuma Singida kuwa Fontana Gate.
Lakini pia katika uchumi imeandika Dr. Mwinyi anadai uwekezaji zaidi uchumi wa Buru.
Tuende jingine.
Yes, tuingie katika gazeti la Habari Leo.
Tunasemaje?
Katika gazeti la Nipashe naona ukurasa wake wa kwanza umeandika kilichojificha wanafunzi kukwepa kidato cha tano, wazazi wasomi waanika sababu zinazoshtua.
Tuanze na Nipashe. Unaona kuna watoto wengine wanaamua kwenda
Unamaliza kidato cha 4 unaenda chuo
Ndiyo.
vyuoni.
moja kwa moja.
Kwa sababu of course ni advantage. Siku moja kuna mgeni nilimwalika hapa akasema yeye kwa mtazamo wake anaona hivi vyuo ambavyo sio vyuo vikuu, vyuo vya kati hivi, anaona kwamba ni vina faida kubwa sana kuliko vyuo vya elimu ya juu au mfumo wa elimu, kwa sababu alichokisema yeye ni kwamba hivi vinafundisha kazi.
Yes.
Yaani ukienda kwenye, kwa mfano ukienda kujifunza mechanics unajifunza direct.
Yes, unajifunza direct.
Kwa vitendo zaidi.
Ukienda kujifunza ususi ni direct.
Na Bernard tu na
Na unabobea huko.
Na kikubwa zaidi, hata kama labda umesoma kuanzia certificate ngazi mpaka ngazi ya diploma, alafu mwingine akatoka 5 na 6 akaenda kuanza degree, yaani unakuta notes ambazo wewe ulizitumia wakati wa diploma, yeye ndo anaenda kuzianza
Kuna mzidi ujuzi.
Na kimsingi wanasema na ile of course tulishia jioni hata kwenye taaluma yetu ya uandishi wa habari.
wakati wa degree.
Ukikutana na mtu na ukienda kwenye kampuni nyingine huwa wanataka wale walioanzia cheti wakaenda na diploma.
Of course.
Wanaamini wana uwezo mkubwa kuliko yule ambaye wa degree.
Yeah.
Yes.
Lakini pia inawezekana kabisa wewe ukaanzia cheti ukaanzia diploma afu mimi tukakutana na degree na nikakuzidi vile vile.
Of course ni two ways traffic sawa. Lakini hapo naona kwamba kimeonekana hapo.
Okay, basi tuendelee na gazeti la Nipashe. Hapa kuna habari imeandika Samia aagiza TANROADS iwe na miradi bora nchini, lakini Mwigulu kuja na hoja tano mpya.
Sawa. Leo tutazisikia leo.
5 bajeti tutaziona hizo na
Tano tunazisubiri.
Tutazisikia na kuziona na kesho tutazichambua hapa
Wafanyabiashara Kariakoo wapewa siku 90 kuhama nyumba za NHC.
Sawa.
Na ndio alikuwa analalamika hawajapewa sijui
Notice.
Notes na nini.
notice na vitu kama hivyo.
ACT Wazalendo yaja na mbinu za kuungana kupata katiba mpya, lakini pia kuna habari hapa ambayo imeandika bajeti ni leo.
Sawa. Tuende jingine.
Basi tuingie katika gazeti linalofuata ambalo ni gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa kwanza umeandika Samia maendeleo yatamfikia kila mtu, ni katika ukurasa wake wa pili.
Sawa sawa.
Lakini pia kuna habari imeandika Mbarawa aeleza sababu Zanzibar kutohusika uwekezaji bandari, ni katika ukurasa wake wa pili.
Sawa sawa.
Ndio?
Tuende jingine.
Lakini kuna habari inasema Msuya aeleza alivyomudu uwaziri mkuu, ataja mambo matatu makuu yaliyomkabili.
Cleopa David Msuya.
Jifunza kwa walioshinda.
Kuna habari pia imeandika Ummy aagiza vituo vya afya kuwa na benki ya damu.
Kimsingi ni muhimu, hii
Yes,
Vituo vya mchangiaji
itasaidia
tumekuwa katika wiki ya uchangiaji wa
damu.
wa damu
damu salama.
Na jana ilikuwa kilele, ndio siku yenyewe ya mchangiaji damu duniani.
Na jana imekuwa kilele, kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo aliyazungumza.
Yamejiri. Alikuwepo Dodoma jana.
Lakini katika ukurasa wake wa tatu kumeandikwa leo ni bajeti ya kukuza uchumi. Lakini pia kuna habari imeandika mauzo ya nje ya panda.
Sawa.
Hayo ndio yaliyojiri katika gazeti hili la Habari Leo.
Habari Leo.
Basi tuingie katika gazeti jingine ambalo ni gazeti la Uhuru. Limeandika Rais Dr. Samia aahidi makubwa.
Sawa, pale chini kuna nini? Leo ni bajeti kuu.
Leo ni bajeti kuu ambapo ni kila gazeti limeandika, lakini pia kuna habari imeandika Benjamin Mkapa yapandikiza uchecheo wa, mnaweza kumalizia.
Sawa. Wewe soma bwana.
Wewe soma, unaandika nini?
Benjamin Mkapa yapandikiza vichocheo vya nguvu za kiume.
Sasa Judy anaogopa nguvu za kiume.
So nguvu
Nguvu za kiume.
Nilitaka
Lakini kuna magazeti mengine amesema
ukisikia kimsingi
mmalizie nyie wanaume.
kupandikiza uume.
mimi nilisoma jana wakati naifuatilia hii taarifa nikaona mambo mengi. Mimi nikashtuka
Mi hapa nasoma wamepandikiza vichocheo vya nguvu za kiume.
Hapo chini hamna vidondo dondo.
Huku chini hawakutaka kuendelea sana, ila wamekudirect ukurasa wako wa 20.
Kasome mwenyewe. Lakini mimi kwa namna nilivyofuatilia hiyo taarifa nikaona walikuwa wamefanya huo operation na nini. Of course kuna baadhi ya vyombo vimeandika wamepandikizwa uume kitu kama hicho. Ukiangalia lakini wanasema ile ni mara ya kwanza kwa Tanzania kufanya
Ndio.
Ndio, ndio.
Na watu ni wawili ambao wameanza.
hicho kitu. Lakini kitu kingine ni kwamba wamefanya madaktari wa Tanzania, lakini walishirikiana na daktari mmoja wa nje, nimesahau taifa lake, ni daktari nimesahau taifa lake.
Nafikiri ni Ufaransa, kitu kama Ufaransa.
Kwa hiyo hii tuseme ni hii changamoto ya nguvu sasa ishaanza kupatiwa Kupatiwa utatuzi, maana kila ukipita matangazo mengi, kila mganga kitu cha kwanza nguvu za kiume, mtu akitaka kitu nguvu za
Hebu ngoja niangalie hapa. Nguvu.
Hata akitaka chakula kinunulike sana anakwambia chakula hiki kina uwezo wa kuongeza mambo yenu.
kiume, anasema anaongeza nguvu eh?
Labda nisome.
Alafu mbona sema mambo yenu yani.
BMH yapandikiza uume
Mambo yenu.
Sasa umeona?
Ndio.
kwa mara ya kwanza nchini.
Mhm.
Oh, ngoja nisome. Hospitali ya Benjamin Mkapa kwa kushirikiana na chama cha madaktari bingwa upasuaji wa mfumo wa mkojo nchini TAUS au TAUS pamoja na daktari bingwa kutoka Ufaransa kwa mara ya kwanza wamefanya upasuaji wa kupandikiza uume kwa watu wawili ambao uume ulishindwa kufanya kazi kutokana na magonjwa mbalimbali.
Mm. Mm. Ndio. Subiri hapo.
Kwa
Uume nguvu.
Uume bwana.
kimsingi wamepandikiza ili na
Sasa huku mbona anchanganya mimi huku ameandika
Sasa nguvu maana
walichokisema
nguvu au nguvu na uume ni vitu vinafanya
yake zikiisha si wanatoa na
kwa namna hiyo taarifa ilivyo ni kwamba wale watu walikuwa na changamoto ya nguvu za kiume kutokana
kazi. Mm.
kwa hiyo inabidi ureplace.
na
Sasa sielewi. Sasa wananyofoa kwanza.
sababu mbalimbali. Sasa hapo sisi hatufahamu.
Msemaji wa Benjamin Mkapa Hospital Bwana Jeremia Mbwambo ameeleza hospitali ya BMH
Mm.
imekuwa hospitali ya kwanza nchini kufanya upasuaji wa kuweka vipandikizi kwenye uume kwa wagonjwa wenye matatizo ya nguvu za kiume.
Nadhani tutumie neno vipandikizi.
Serikali ya awamu ya sita imeeleza kufanya uwekezaji mkubwa katika hospitali hiyo.
Vipandikizi. Mm.
Ya, nadhani tugusie hapo kwenye vipandikizi. Pengine hiyo ndio inaleta maana nzuri zaidi kuliko kusema ameweka uume.
Ah, vipandikizi vya nguvu za kiume ambavyo ndo
Sasa manake hapo mtu utaanza kujiuliza kama alivyouliza Judy, kwa hiyo wamenyofoa ama ni vipi?
Unaona, anasema hebu ngoja tufafanue basi, maanake unawezekana mwingine ni physical kung'oa kuweka.
Kwa
Hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kufanya upasuaji wa aina hii.
Mm.
Kilichofanyika hapa ni kuweka vipandikizi maalumu vitakavyowezesha uume kurudi katika hali yake.
Yeah.
Upasuaji
Vichocheo,
Aha.
huu tumeshirikiana chama cha madaktari bingwa wa upasuaji wa mfumo wa mkojo pamoja na daktari bingwa wa mfumo wa mkojo kutoka Ufaransa na tumefanikiwa katika hilo, alieleza Dr.
vichocheo jamani. Mm.
Ruga Kingira.
Nadhani hapa amefafanua vizuri.
Kwa hiyo wako ukiisha nguvu wanaenda kuongeza vitu mle ndani.
Wanaenda kuwekea lakini hawanyofoi.
Sasa
Hawanyofoi hiyo kitu. Ndiyo, mi naendelea bwana.
sawa, nadhani sawa, basi wewe tuendelee.
Mi naendelea na gazeti langu la Uhuru.
Sasa hii yale sima, unajua Mheshimiwa Rais juzi aliongea akawa anasema haya mambo bwana ya nini na nini na nini yale sio alkasusu sio manini nini yale tunapigwa bwana.
Eh, mnapigwa eh? Ah, okay.
Kwa hiyo ila suluhisho ni nini?
Sasa njia sahihi imepatikana.
Mheshimiwa alisema watu lishe bora. Sasa alisema Mheshimiwa Rais watu
Lishe bora. Kwa hiyo hamna sasa
Kula lishe.
wasidanganyane sima. Kwa hiyo sasa hivi kitu kiki yani
hivi hamna cha lishe, hamna cha nini, wewe nenda wataeka vichocheo. Vichocheo wamesema.
Sema gharama angetaja ingesaidia watu.
sema upasuaji utasaidia. Gharama zingewekwa hapa.
Angetaja gharama
Mm.
Maana kuna vidume huko
ingesaidia
Ah, wewe nenda
walipo.
watu.
utajua kule.
Sasa mbona unasema niende, utaenda kama hauna matatizo wewe vipi?
Naona Abdalla
Ah,
Tuendelee bwana.
amefurahi sana.
wakati tunaanza kabla tuko nyuma huku nilimuuliza, lakini nikamwambia sasa kwenye hili gazeti mbona hii habari, nikamuuliza hivi inakuwaje, akaanza kunitajia dakika. Sasa ukienda watakutajia, alafu utajua unataka vichocheo ama unataka unyofolewa.
Ya kimsingi mimi naichukua hii kwenye hii taarifa ni kwenye tukiacha sasa mambo yote, ni miongoni mwa hatua kubwa zinazoendelea kupigwa katika tasnia hii ya afya, utabibu na nini.
Of course, yeah.
Muonekana kuna changamoto nyingi sasa, at least taratibu taratibu tiba zinaanza kupatikana ili kuachana na hawa
Tunaona yani, ukiachana hata na hii tumeona puto, watu wanapandikizwa
Yeah.
Yeah, kupunguza uzito na nini.
puto na
Kwa hiyo hii kongole kwa serikali kuendelea na matabibu wetu kuendelea kutafuta mambo mbalimbali.
Operation mbalimbali, upasuaji. Haya ndo tunayataka sisi. Haya ndo tunayataka sisi.
Unaona sasa, anaweza kujitaja na yeye hayo anayataka.
solution kumbe zinaanza kupatikana. Oh, wewe mnene sana naweka puto.
Mimi niko fiti bwana. Mimi niko fiti bwana.
Oh, wewe vichocheo, anapandikizwa vichocheo.
Abdalla, mimi sio kama nasema hivi lakini kuna
Basi sawa, tuendelee.
Judy, endelea na taarifa nyingine.
Mimi naendelea na gazeti langu la Uhuru ambapo kuna habari imeandika Rais Dr.
wanazengo huko wanalala tu sawa, tuendelee. Kama siara ilivyo.
Samia ateua washauri wake wa nne, ni katika ukurasa wake wa 3.
Sawa sawa.
Lakini kuna habari pia imeandika watumishi wanaojifungua watoto njiti, watumishi wanaojifungua watoto njiti washauriwa kuomba likizo ya ziada.
Twende chapu, muda umetukimbia.
Yeah, hii ni nzuri sana. Tuendelee.
Basi sawa, tuendelee na gazeti linalofuata ambapo
Muda umekimbia kweli kweli.
Sports bwana, nende sports.
twende sports.
Tunatakiwa twende kwenye michezo, twende kwenye
Mwana
Na mimi naanzisha ya kwanza.
michezo.
Jana Yanga usiku alitoa taarifa ya kuachana na kocha Nabi. Nabi kwa makubaliano.
hilo ni gazeti gani kwanza?
Hilo sio gazeti. Yaani hiyo ni taarifa za ndani hizo nakupa.
Subiri sasa.
Kwenye gazeti hamna kwa sababu
Hapana bwana Beni, si umwambie bwana mimi ananiingilia huku.
gazeti limetolewa.
Subiri kwanza, mimi nachambua magazeti.
Sawa. Tuendelee.
Ngoja achambue kwanza.
Okay.
Na mimi namlinda bwana.
Chambua hepo.
Ukurasa wake wa kwanza umeandika haya sasa.
Lilepo.
Mezani, afunguka dili lote.
Chuma ya Kongo hiyo. Huyu Mkongo, huyu nani mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo.
Makabi Lilepo,
Alikuwa anacheza Al National alikuwa anacheza Al Hilal ya Sudan kule.
Al Hilal Omdurman. Sasa kutokana na changamoto kunaonekana hawa unajua Sudan kuna vita sasa hivi, ingawa sasa tuna taarifa zinasema wamesitisha, lakini yale machafuko ni kwamba amesababisha ile timu na wachezaji warudishwe waondoke na nini.
Vipo.
Kwa sasa wachezaji wao wapo wanatafuta namna ya kuendelea kuona.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo, lakini huyu anatajwa kwenye Simba, anatajwa Azam, anatajwa na Yanga. Haya, tutaona nani atachukua
Tutajua
Tutajua tu.
hii kitu.
Okay, lakini pia kuna habari imeandika Mgunda asema ukweli wote.
hapo chini.
Ehe, hadithi ya usiku wa mauaji ndani. Lakini pia kuna Arsenal kumpiga bei Pati.
Sawa. Pate. Singida amaliza
Singida amaliza kesi ya CAF.
Maswali.
Lakini maswali tata tuzo za TFF.
na afu amemweka kocha Nabi. Sasa kwa kuongezea hapo taarifa iliyotolewa na Yanga jana, na ndo maana kwenye hizi kwenye magazeti haipo kwa sababu ilitolewa usiku.
Kocha nani? Jamaa uko nayo.
Okay.
Sasa Nabi amekubaliana kuachana na Yanga. Kwa ile taarifa ya Yanga official kabisa kwenye ukurasa wao wamesema Nabi hatoendelea, amekataa kuongeza mkataba.
Okay.
Na kulikuwa na tetesi hizi.
Of course.
Kimsingi hili lilikuwa linasubiriwa tu, kulikuwa na tetesi hizi.
Ila nimeamini kwenye tetesi, kwenye maneno 100 kuna ukweli ndani yake.
Kuna ukweli ndani yake. Na timu inayotajwa sana ni Kaizer Chiefs, kwa tutaona
Of course,
Wanasema lisemwalo
lipo kama alipo.
kama alipo linakuja taratibu, lipo mlangoni.
kama alipo laja.
Na hiyo huwa ninasema kwenye mabaya tu.
Na pia mimi niseme tu kwamba timu inapofanya vizuri, moja kati ya mafanikio ni pamoja na kuuza na kupoteza baadhi ya wachezaji.
Kuuza wachezaji.
Of course unaweza kusema tuliofikia kwenye kiwango fulani, msifikie kwenye kiwango fulani, wachezaji wenu wanabaki pale pale, hawapewi ofa.
Okay.
Kwa sababu tuliona Simba alifanya vizuri, Miquissone Chama akaondoka.
Unakumbuka hata Simba kipindi kile, Miquissone, Chama wakaondoka. Na of course kuna wachezaji wengine walikuwa wanatakiwa, lakini Simba ilikaza.
Okay.
Kwa maana hiyo Yanga itarajie. Hii niliseme tu kwamba Yanga itarajie Fiston Mayele inawezekana akaondoka.
Store Mayele kama watu jikaza vizuri na naye akalambwa.
Okay.
Goalkeeper Diarra inawezekana akaondoka.
Djigui Diarra, screen protector, mdaka mishale.
Mdaka mishale yule.
Tuisila Kisinda inawezekana akaondoka.
Okay.
Job sasa sijui kwa nini wachezaji wa ndani huwa hawapati nani soko.
Jobu nimesikia sema huwa yani nani sana Jobu zilikuwa za nani yani ndogo ndogo afu zinaishia juu juu tu, hakuna uhakika wa ndani.
Lakini mimi katika wachezaji nawaamini pale Yanga, vipaji ambavyo Tanzania imejaliwa ni Job.
Dickson Job. Beki tu usimuite Jobu, beki bora wa ligi kuu Tanzania bara.
Yule kijana bwana. Yes. Bonge ya mchezaji yule. Na nilitegemea kwa mfano mtu kama yule kina Shomari Kapombe, kina nani huyu nani beki wa kushoto wa Simba yule.
Shabalala.
Wale vijana wangepata timu nje, ingekuwa mafanikio makubwa sana.
Nimewahi kusikia pia Shabalala naye, unajua tetesi hizi, lakini saa zingine anatakiwa Afrika Kusini na nini.
Anatakiwa huko.
Anyway, Yanga waendelee
Basi umemaliza magazeti.
Yes, mimi upande wangu wa magazeti nimehitimisha, lakini tuliwaahidi kwamba lazima tusome ujumbe
kutafuta. Kuna dakika
Yasome,
wao.
mbili hapo.
una dakika 2, soma magazeti wakati huo wageni wetu wakijiandaa huko. Leo tukiongelea zaidi siku ya mtoto wa Afrika.
Okay. Basi naanzia hapa.
Sio hivyo bwana, ulivyokuwa unahisi vipi bwana, anacheka.
Kwani kuna nini?
Sawa, tuendelee.
Au nimepitwa?
Alikuwa anahisi huyu. Alikuwa anahisi huyu, sijui kuna nini tena.
Tuendelee na ujumbe kwanza.
Siku ya mazingira sikuwa tarehe 5 bana.
Soma ujumbe.
Okay, kuna huyu anasema, naona anasema unapotembea ukaanguka ukaumia, kaa ukimshukuru Mungu kwa kutokukupa uwezo wa baiskeli au pikipiki, kwani kwa anguko hilo ungeumia sana. Pia anguko pikipiki, kukosa uwezo wa gari, sababu ungekufa. Kwa hiyo usiruhusu uzembe wowote, utakugharimu.
Sawa.
Tumalizie hapo, tunaambiwa muda jamani, wageni.
Sawa. Sawa. Juli, tuende chap chap, tuende chap.
Lakini Richard Galila bwana amenitumia text.
Oh. Nimeona pia na sawa.
Nilikuwa nimemisi sana.
Nimeona pia mhusika wa Naomi naye ameniandikia ujumbe mfupi. Asante sana mhusika.
Anasema Richard Galila anasema napatikana Rembele, nipo nasikiliza sana maswali mengi mnayoongea hayo ya mwizi.
Wow.
Daraja nimeliona, amin, nimeanza na ninyi.
Asante.
Asante sana.
Safi.
Galila bwana, hiyo.
Mwingine anasema bajeti ilegeze zaidi huduma za kijamii. Josephine Modesti, mwenyekiti wa magaidi.
Sawa, twende mwingine. Wageni wakati waje.
Wakati wa wageni wanakuja, lakini anasema huyu mama mchepukaji ajiulize kwa baadhi ya watu bado ukimwambia
Wageni karibuni sasa. Tuendelee. Ameshafariki sasa, ajiulize wapi?
Simwite hivyo, anajiulizaje?
Ameshafariki huyo.
anasema angeambiwa maisha, angeuliza maisha yakaendelea.
Sawa.
Ah, okay.
Wageni njooni, shuku tuletea wageni.
Anasema hakika huyo mama aliyekunywa sumu naona akuandika vizuri.
Jielewa vizuri,
Mwingine ameandika habari za asubuhi ndugu watangazaji, mimi nashauri
Salama kabisa.
anasema mimi nawapongeza kwa kipindi kizuri ambacho mnakiendesha asubuhi.
Asante.
Asante.
Hivi mpokeaji kwa niaba.
Okay, sasa nipo makamu mpokeaji.
Sawa sawa.
Mwingine anasema mok nawapata.
Na zawadi zikija pia unazipokea.
Asante.
Anawapata. Lakini mwingine amesema mko vizuri sana watangazaji, hongereni sana kwa kipindi.
Judy, naona muda kidogo sio rafiki.
Sawa. Sasa wageni karibuni.
Hebu wageni waje, mimi niweke. Wengine wanasema kama ningekuwa na mic ningesema niweke mic pembeni kama wale watangazaji wa movie.
Sawa.
Sasa ngoja niwaachie nafasi.
Okay, wakati wanakuja mi naendelea na mambo yangu.
Wewe endelea huko.
Sawa.
Mwingine anaitwa Pasco kutoka Kahama.
Karibuni wageni. Shuku, walete wageni.
Pasco kutoka Kahama anasema nawatakia asubuhi njema hapo studio.
Asante sana.
Mwingine Nabi ameondoka Yanga jamani, ndugu anauza.
Pole pole bwana, pole bwana Yanga.
Ngoja niwachukue wageni. Manake wageni naona labda mlango hauoni vizuri.
Hebu wachukue bwana Beni walete.
Aise, karibuni.
Kimsingi bwana Judy, ili swala la Nabi kuondoka mi pia limeniuma. Lakini mimi ninachoshangaa, mbona Nabi kuondoka kuna watu wanafurahia sana kocha Nabi kuondoka.
Okay.
Tutakuja kujadili kwa nini kuna watu wengine wanafurahia sana Nabi kuondoka na Beni akiwepo.
Itafahamika hiyo.
Beni akiwepo
Mimi usiniweke bwana.
Karibuni hapa bwana, mimi niwaachie nafasi.
tunajua. Karibuni sana.
Mimi usiniweke bwana. Mimi nimefurahi, nimekwambia nimefurahi.
Kwa nini unafurahi sana Nabi kuondoka wewe?
Karibuni.
Ni mafanikio. Ukifanya vizuri si unakuwa promoted kuliko kupewa demotion. Hiyo ni promotion. Unapotoka kwenye timu fulani ukaenda kwenye timu nyingine ni promotion, au sio? Hapa kuna mwananchi?
Hapana, siwezi kuwa.
Hapa hamna mwananchi.
Hakuna mwananchi.
Sisi ni Watanzania.
Karibu sana kutoka
Karibu hapa. Kwa hiyo sio mwananchi.
Kwa maana ya Yanga au uraia?
sasa. Au amesema sio mwananchi.
Mwananchi sio Mtanzania, mwananchi.
Lazima. Hapana, mnyama.
We mnyama.
Hapa
Mi neutral.
hamna neutral bwana. Hakuna swala la neutral hapa.
Karibuni sana.
Hakuna swala la neutral hapa.
Asante.
Inabidi either uwe mwananchi au uwe mwekundu, si ndio?
Yeah.
Mimi niko mwekundu.
Ila kizuri ni kwamba wote ni wananchi.
Mwekundu.
Wote ni wananchi.
Kuna wananchi na wenye nchi.
Sawa, karibuni sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Nifahamu kwamba Josephat Asad ni yupi?
Mimi hapa.
Nachombeza chombeza. Pamoja na Franklin.
Yes, it's me.
Sawa, hii Franklin D Kamalamu.
Deusdedit Kamalamu.
Deusdedit Kamalamu. Sawa, karibuni sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Shukrani sana.
Na kikubwa zaidi hapa tunaangalia siku ya mtoto wa Afrika. Bila shaka. Sasa kabla ya kusonga mbele zaidi, labda mtufahamishe kwanza. Ni kitu gani ambacho tutakifanya hapo kesho? Maana kesho ndo siku yenyewe tarehe 16. Tukikumbuka leo ilitokea kule South Africa na baada ya hapo OAU ambayo sasa hivi ni AU wakafanya maboresho na mwisho wa siku kukumbuka siku hii watoto takriban 16 walipoteza maisha zaidi kwa kupinga mfumo wa elimu uliokuwepo kipindi kile South Africa.
Ni zaidi. Yaani ni taarifa kwa sababu tunawategemea nyinyi waandishi wa habari.
Ndio.
Taarifa mpaka leo hazijawa sahihi.
Sahihi.
Okay.
Kuna inayosema 176, lakini kuna taarifa nyingine inasema walifikia 700, kwa sababu namba ambao waliweza kufanya ile uprising ambao waliandamana walikuwa ni zaidi ya wanafunzi 20,000. Wengi wadogo ambao maandamano yalianza ile siku ya tarehe 16.
Ndio.
Yalikwenda mpaka tarehe 18, yani zilikuwa kama ni siku tatu mfululizo.
Ndio.
Lakini kama ulichotangulia kukisema kwamba walikuwa wanajaribu kushinikiza kwanza kutolewa ile, yani mfumo wa elimu wa ubaguzi.
Ndio.
Lakini pia wakawa wanatamani kufundishwa kwa kutumia lugha za kwao.
Ndio.
Kwa hiyo zilikuwa ni hoja hizo mbili ambazo zilisababisha maandamano, lakini ilikuwa pia ni mojawapo ya vuguvugu la kupinga ubaguzi ambao yale maandamano pamoja na kwamba ilikuwa ni wanafunzi, lakini yalihusisha na jamii.
Ndio.
Sasa mpaka leo tunafikia kusema siku ya mtoto wa Afrika ni tangu mwaka 76 ndio tukio lilitokea, na sio tukio lilitokea kwa sababu liliendelea, kwa sababu mauaji yaliendelea.
Ndio.
Na baada ya matukio mengi kuhusu ukandamizaji wa haki za watoto na vitu gani, kwa hiyo Umoja wa Afrika sasa mwaka 91 ndo wakapendekeza kwamba iwepo siku ya mtoto wa Afrika ambao wanasema ni Day of African Child au wanasema ni DAC kifupi. Lakini vyote hivi vinakuwa vikienda kwa maana kunakuwa kila wakati kuna maazimio kwamba awamu hii kuna kitu hiki, kwa sababu ukiandaa mazingira bora ya mtoto leo, ina maana unaandaa mazingira bora ya mtu mzima kesho atakayemwangalia mtoto. Lakini mtoto akikuwa leo katika mazingira hatarishi magumu, unyanyaswaji, ina maana na yeye atakapokuwa unyanyasaji ataona ni kitu cha kawaida, kwa sababu yeye alitendewa, alinyimwa haki zake za msingi.
Mhm.
Sasa kuna vingine vinakwenda vinachanganyana kidogo, masuala ya sheria na sera. Sheria kwa mfano ya ndoa, tunapozungumzia sisi haki za mtoto tunakataza ndoa za utotoni na zile mimba za awali kabla ya ule umri.
Ndio.
Lakini ukija kwenye sheria ya ndoa inaruhusu mtoto kuolewa miaka 14, miaka 11, lakini kwa uangalizi wa mzazi. Sasa bado vitu kama hivi pia tunashauri wale wanaotunga sera na sheria wavitoe tu kwamba mtoto haruhusiwi kuolewa mpaka miaka 18 au 20. Kama sasa hivi tunapoongelea mtoto bado tuna sura nyingi.
Ndio.
Kuna baadhi wanaomba mtoto afike atambulike kwa age ya miaka 21 kurudi chini, lakini sheria ya mkataba inasema miaka 18 kurudi chini ni mtoto. Wakati huo ndoa ni mkataba. Sasa anaingiaje tena mtoto ana miaka 14 ndani ya mkataba?
Mkataba. Mm.
Sawa, malengo ni mengi na baada ya mwaka nafikiri mwaka 76 mpaka leo ni of course mpaka sasa hivi kuna mambo mengi sana ya kimsingi ambayo yametokea katika jamii ya Kitanzania hapa ambayo sisi pia yametusukuma kuweza kuadhimisha siku hii.
91.
Sasa ndio.
Na kwa kuongezea pale ni kwamba kimsingi dhamira hii, mimi nafurahia sana kitendo hiki cha 1976 ile tarehe 16 inaonyesha jinsi ambavyo hii dhamira ya kupigania ukombozi wa Mwafrika ilitoka kwa mababa, mababu, sasa imerithiwa na watoto.
Ndio. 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 Ndio.
Mm.
Ukiangalia wale vijana pale Soweto, Soweto ni suburb, ni mji mdogo ambao uko kusini mwa jiji la Johannesburg.
Ndio. Ndio. Kitongoji.
Mm.
Hasa nafikiri jamii kubwa pale ilitengenezwa na watu waliokuwa wanafanya kazi za uchimbaji wa madini kwenye ile South Belt ya mgodi ule wa South Belt ya Johannesburg.
Ndio.
Sasa unaona jinsi ambavyo hao watoto kile kitendo cha shinikizo la Waholanzi, maana kipindi kile kulikuwa na ule utawala wa Waholanzi karne ya 17 iliyotambulisha sana desturi ya ubaguzi na kuingiza na kushinikiza ya masuala ya ubaguzi.
Ndio.
Lakini huu mwaka 76 mpaka hawa watoto wanaamua kuandamana kupigania haki za wanafunzi, jamii ya watu ambao ni jamii ya watu weusi kule Afrika Kusini, imetokana na shinikizo la kuingiza lugha ambayo ni medium language of instruction ambayo ilikuwa inaitwa Afrikaans.
Yeah. Ndio.
Nafikiri mpaka leo ndio lugha maarufu sana kule Afrika Kusini.
Sahihi.
Mm.
Sasa hawa watoto wakawa na wenyewe wanatamani kupata elimu kwa sababu ilionekana bado kutumia ile lugha kunawapa manufaa zaidi lile tabaka la watu weupe.
Ndio.
Kwa hiyo walitamani sana na wenyewe kuona kama Waafrika ambao ni wazawa wana haki ya kuipata elimu kwa upana wake kwa kupitia lugha ambayo ni rahisi, ni mwafaka kwao kuelewa.
Mhm.
Kwa hiyo ikapeleka ndio ikaja ikaibua ya maandamano, na hatimaye watu wengi kweli walipoteza uhai kama ilivyosemwa, na inakadiriwa kweli walifika mpaka 700 na wengine wanasema ni zaidi, kutokana na namna vyombo vilivyokuwepo vinavyonukuu na kuchukua zile habari.
Yeah. Mm.
Sasa mpaka leo unaona hii harakati ya kuendelea kupigania ukombozi hasa wa mtu wa Mwafrika, mtu ambaye anatoka katika bara la Afrika, imekuja katika sura, imeibuka katika sura mbalimbali.
Mm.
Leo kuna hivi mwanzo tulianza na elimu, leo kuna swala la afya, kuna swala la sheria.
Mm.
Sheria inahusiana kidogo pia na mfumo wa elimu, lakini na mambo mengine mengi. Na leo sasa tumeingia kwenye teknolojia. Unaona tunaandaa siku ya mtoto wa Afrika leo 2023, mwezi wa 6 tarehe 16 kesho, lakini unaona theme, somo la siku ya kesho hasa ni kwamba zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidijitali.
Mm. Ndio. Tatu. Ndio.
Unaona haya, unaona ni mapinduzi mengine. Kweli teknolojia imekuja, ni nzuri na manufaa mengi, lakini sasa je, mtoto wetu anasalimikaje?
Mm. Mm.
Mtoto hasa huyu wa Kiafrika, pamoja na kwamba Umoja wa Afrika ulivyoitambulisha hii siku kwamba iwe ni siku inayoadhimishwa rasmi kidunia, Ili swala limekwenda likawa mtambuka sasa, halimgusi mtoto tu Afrika, linakwenda nafikiri mpaka dunia nzima.
Mm. Mm. Mm.
Namna gani ambavyo mtoto wa dunia nyingine tofauti na Afrika anapata manufaa, analindwa kutokana na maendeleo ya teknolojia. Lakini je, vipi mtoto wa Afrika ambaye ameipokea baadaye sana mafanikio makubwa ya teknolojia, kwa mfano kwa matumizi ya kompyuta, matumizi ya vifaa vya kisasa, tunakubaliana wote kwamba mtoto wa Afrika amepata baadaye hii fursa, na nadhani mpaka leo hawajaipata kikamilifu. Huwezi ukasema kwamba shule zetu zote sasa zina vishikwambi, zina kompyuta.
Sio zote.
Kwa hiyo mtoto wa Afrika bado anaonekana yuko nyuma. Tunapoadhimisha usalama wake katika ulimwengu wa kidijitali, ni pamoja na kuangalia pia kupokea kwake hii teknolojia baadaye, tofauti na watoto wa mataifa mengine. Lakini pia je, tunamlindaje? Anakuwaje salama?
Mm.
Na nitaka kuuliza hapo
Mm.
Yes.
kwamba kuna mambo kama cyberbullying.
Mhm.
Yes.
Kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea, kuna shida nyingi zinazotokana na mtandao.
Yes.
Mathalan, tunaona hivi sasa sheria kwa mfano za waandishi wa habari, tunaambiwa kwamba labda wakati mwingine mtoto anapopata labda shida fulani hivi, hatuwezi tukamweka kwenye vyombo vya habari tukamexpose mtoto labda amebakwa au amefanya nini, amelawitiwa,
Ndio.
Mm.
kumexpose kwenye vyombo vya habari. Lakini tunaona mitandao ya kijamii inafanya hivyo sasa hivi.
Yes.
Tunaona mtu fulani amekosana na mtu fulani, mtu mzima anakwenda kwenye familia kwa watoto, anapost kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Sasa nitaka kuuliza hilo wakati ukieleza, tunamlindaje mtoto kutokana na athari za mitandao ya kijamii?
Ndio.
Ni kwanza Bernard, kumlinda mtoto, maana wanasema ulinzi huwa hauna sehemu moja.
Ndio.
Sisi wenyewe tunalindwaje?
Naam.
Kwa sababu tukizungumzia tu ishu ya mitandao, inawezekana sisi ilituvamia. Yani unajua kuna kuvamiwa na kuingia.
Mhm.
Sisi kwetu haikuingia, ila ilituvamia
Naam.
Mhm.
kwa sababu hakuna kitu tulikuwa tunajua, lakini baada ya kuingia ule utandawazi, kila kilichotakiwa kuingia kilitubu.
Tulikuwa hatujawa tayari. Ndio.
Kwa hiyo kuna vingine, ndio maana leo unasikia nchi kama China, wao wanaweza kuamua kwamba mtandao huu kwetu haufanyi kazi.
Mm, ndio.
Sahihi kabisa.
Na hata ukiangalia kwa mfano hizi filamu zinazotengenezwa huwa zinakulazimisha usome nyuma, kuna maelezo pale, kama inahusisha picha za kutisha au inahusisha umri, vyote huwa vinakuwepo.
Mm. Ndio. Mhm.
Na ukiangalia kama za Marekani huwa zinahusisha kabisa FBI. Sasa sisi umeshaona hata hii haya maigizo, tangazo gani au wizara gani au taasisi gani ambayo ni ya kiserikali inamtahadharisha yule mtazamaji kwamba unaangalia filamu hii lakini ina baadhi ya picha fulani ambazo sio nzuri au umri fulani haitakiwi, katazo, yani sio chama cha waigiza filamu. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba kumbe madhara sasa yamesambaa.
Okay.
Video huwa zina kitu kimeandikwa PG, yani
Mm.
Parental guidance.
parental guides, kwamba huyu anatakiwa anapoitazama awe na mzazi anamfundisha yani kuna kitu fulani akikiona anamwambia umeona hicho, maana yake ni hii, ukifanya hivi utakuwa kama yule, lakini ukifanya hivi utakuwa umepatia.
Mhm.
Sio sisi tunaposema hii parental guide, basi tunamwachia mtoto anajiangalizia tu mwenyewe. Sasa tunapokuja kumlinda mtoto sasa, wengine wanatafsiri kwamba unamchukia, kwa sababu kitendo cha kumwambia mtoto hiki hapana, hiki angalie, hiki usiangalie, unamchukia.
Mhm. Mm.
Na mbaya zaidi, kabla tujafikia kuwalinda watoto, tumefikia hatua sasa hivi kila nyumba, kila chumba kina TV yake. Kwa hiyo unaanza kumwachia mtoto uhuru wa kujiangalizia ya kwake, kujifanyia ya kwake bila wewe kuwepo.
Ndio.
Lakini TV ikikaa sebleni, ina maana kuna vipindi vitakavyoelekezwa, tunaangalia hiki.
Mhm.
Sasa mzee huko chumbani, huko sebleni unaangalia habari, mtoto yuko chumbani anaangalia season, ile season
Au anaangalia ngono
Mm.
au anaangalia picha za ngono, huna habari,
au mauaji.
Mm.
au anaangalia mapicha yale ya mauaji. Sasa kumzuia, cha kwanza ni kumwambia usiangalie hiki, angalia hiki, faida zake ni nini, akuwe katika muundo huo. Lakini sasa hivi inaanza kuwa changamoto kwa sababu watoto, mzazi anafika anamwachia simu.
Mama muda wote si yuko hivi, baba yuko hivi, na mtoto naye anampa
Ndio maana nikasema sasa
Mtoto ananunuliwa kwanza simu yake iPad.
iPad, si, na siku hizi pia kuna saa pia smartwatch
analilia sana simu.
Mm.
ambazo na pia zina features zile zile ambazo
Kila kitu.
Yeah.
kwenye simu. Tuendelee.
Sasa ndio maana nasema ulinzi, tunapozungumzia mtoto sasa hivi tunavuka.
Mhm.
Yaani hatumsemi mtoto pase, tunaanza na sisi kwa sababu hata sisi tulikuwa watoto watangulizi.
Naam.
Mm.
Sasa ili wao waweze kuwa na hali njema na mazingira yao bora, waje kuwa kama sisi kwa baadaye. Sisi sasa ndo tuna umuhimu mkubwa kuliko wao, kwa sababu wao wanatuangalia sisi.
Mm.
Kuna watu sasa hivi watoto wanamwangalia Bernard James wanatamani kuwa kama yeye. Lakini je, njia alizopitia Bernard na wao ndio wanazozipitia?
Nina
Kwa hiyo namna gani sasa tunawashauri? Kwa hiyo kila mwananchi, kila mwanadamu kwa nafasi yake awe ni mshauri mzuri kwa watoto. Yaani usimuache tena. Ukiona anakosea, anaangalia kisichostahili, mwambie hiki hakitakusaidia kwenye maisha. Tunafanya hivi kwa sababu huu utandawazi jinsi ulivyotuvamia, sio watoto tu, hata watu wazima kuna vitu wanafanya vya ajabu. Hivi kama mna mahusiano mkajirekodi mkigombana, unapoamua kulisambaza, si mnafezeka wote?
Mhm. Wote.
Sasa unaona hasara hii. Sasa huyo mtu anayetumia picha yake ana mtoto, ana baba, ana mama, wanaona vile vitu vyote. Jamii inazidi kuharibika na mwisho wa siku tunaishi kwa visasi. Lakini sisi lengo letu tukimtengeneza huyu kijana sasa, mtoto kwa sisi, yani tupitie sisi. Maana tunaposema siku ya mtoto Afrika, hakuna mtu ambaye hajawahi kuwa mtoto. Kwa hiyo hata kama ni mzee aliwahi kuwa mtoto, ana jukumu la kushiriki na kusaidia.
sahihi kabisa.
Hata kama alipotea sehemu yeye hakutendewa yaliyo sawa. Kwa sababu tunaposema haki za mtoto, ina maana kudhulumiwa kingono, kufanyishwa kazi.
Mhm.
Kuna wengine wanafanyishwa kazi lakini hawapewi ujira. Yeye anafanyishwa kazi alafu kuna kipigo, yani kuna kuonywa lakini kuna kipigo hiki unaona hiki ni cha kuua. Hiyo ni haki ya mtoto. Na hizi tunaposema ndoa za utotoni. Sasa haya yote tukishirikiana kama jamii tutamlinda mtoto.
Sawa, tutamlinda mtoto.
Hivi nataka kuuliza kwenye yale matatu.
Baki hapo Judy, uliza alafu na mimi nitakuja tena, kuna jambo nataka kuuliza hapa.
Mhm. Swala la pili umezungumzia kazi, lakini la tatu ukazungumzia kipigo. Hivi mtoto kupigwa na mzazi au mlezi ni haki ya msingi au inabidi asimguse kabisa au ampige kwa namna gani?
Kuna mambo ambayo yanahusiana na tamaduni.
Ndio.
Wenzetu wa magharibi, mtoto anafundishwa kwa vitu vitu, na ukimwadhibu unachukuliwa hatua, polisi watakuja, kwa nini unampiga mtoto?
Mhm. Mhm.
Lakini kwa mfumo wa maisha yetu sisi sio kama wao.
Mhm.
Kwa hiyo sisi adhabu, na ndio maana zimeelekeza hata mashuleni wanaelekeza namna gani ya kumwadhibu, tena imetofautisha mtoto wa kiume anaadhibiwa vipi na mtoto wa kike anaadhibiwa vipi, lakini sio kwa lengo la kumshambulia, kumkataza, kumkumbusha hiki ulichokifanya
Mhm. Mtoto. Mhm. Mhm.
Sahihi kabisa.
sio kizuri. Kwa hiyo sisi kuchapa ni kitu cha kawaida, lakini nguvu ikizidi inakuwa ni hatarishi.
Sawa sawa. Sawa. Ni kuona.
Kuonya na kuadibisha. Na nafikiri lazima kuwe na uwiano
Sawa.
Mhm.
baina ya kosa alilofanya mtoto na adhabu unayompa.
Mhm.
Kwa hiyo mzazi pia unashauriwa usikurupuke tu kumwadhibu mtoto. Wakati mwingine pia watu wa ustawi watakushauri, ukiona mtoto amekosea na wewe umepata hasira kutokana na kosa alilofanya mtoto, tulia kwanza,
Mhm.
Naam.
ikiwezekana jipe muda kabla hujamwadhibu, ili kuepuka kujikuta unageuka kuwa mshambuliaji badala ya muadibishaji, kwa sababu lengo la kumfanya mtoto, kumpa adhabu mtoto ni kumwadibisha, ili alichokifanya ye mwenyewe pia atafakari na kuona kwamba hiki si sahihi, badala yake ningefanya kitu
Mhm.
Sawa.
kingine.
Sasa tunamwangalia mtoto wa mwaka 76 ambaye amesababisha mpaka mwaka 91 OAU kuweza kuhakikisha kwamba labda inakuwepo siku maalum ambayo hata sisi tulipo hapa tunaangalia mtoto wa Afrika.
Ndio. Yes.
Hivyo ukiangalia mtoto wa Afrika kipindi kile alivyokuwa anapambania haki yake na watoto wa sasa ambao tupo
Ndio.
Mhm.
nao kwenye utandawazi huo, unaona kwamba watoto wanafanana wa kipindi kile katika kudai haki zao.
Ndio. No,
Tumekwama wapi kama kuna tofauti?
kuna tofauti kubwa sana baina ya jamii ile ya nyuma ambayo sasa hivi naamini ni wazee, kwa sababu mwaka 76 umri umeendelea, sasa hivi watakuwa na miaka 40, wengine karibu 50, na I mean kulingana na tofauti zao za madarasa,
Ndio. Mm.
Ndio, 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 ndio.
sababu aliyekuwa darasa la saba labda mwaka 76 hivi leo unaongelea mtu mwenye rika takriban miaka 50. Nafikiri kulikuwa na ule tu kikubwa kabisa ambacho nakiona pale ni uzalendo, namna watoto walivyo tangamana katika makuzi na jamii zao. Watoto hawakutengana sana. Ukiangalia kule nyuma, watoto hawakuwa wameachana sana mila na desturi zao katika kukua kwao. Kwa hiyo walikuwa wanajifunza kutoka kwa babu zao, kwa mababu zao. Ukiangalia hata hii dhamira ya kutoka kwenda kuandamana, dhamira ya kuwa mwanaharakati, hawakuota tu ndoto. Waliona jinsi ambavyo huko nyuma baba zao wametetea maslahi ya kabila zao, maslahi ya koo zao.
Naam.
Kwa hiyo hata wao wanaona kuna umuhimu wa kuendelea kutetea maslahi yetu. Ilikuwa ni vinasaba vya uzalendo ndani ya hawa watoto. Hivi leo mojawapo nafikiri ya madhara yaliyotukuta, kujibu swali lako kwamba tumekwamia wapi, nafikiri mojawapo ya vitu vilivyosababisha sisi watoto wetu leo hawana hivi vinasaba au wanavipoteza Au vipo kwa uchache sana. Nafikiri pamoja na huu uvamizi wa teknolojia au matumizi ya teknolojia yasiyokuwa sahihi, yasiyokuwa na uwiano.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo watoto wamejikuta hivi, tunaongelea usalama wa mtoto, muda mwingi watoto wameutumia kwenye vitu vya kidijitali, hawana muda na wazazi.
Mm.
Wazazi pia hali kadhalika wametekwa na maendeleo ya kiteknolojia, hawana muda na watoto. Kwa hiyo watoto wanajifunza wapi kimsingi? Mambo ya msingi ya kwao, ya nchi zao, mambo ya msingi ambayo yalikuwa ni core value, yani ni vitu, ni tunu muhimu katika jamii zao, wanajifunza kutoka kwa nani?
Mm. Mm.
Kama baba anakuja saa 4 usiku nyumbani na akifika anaanza kupitia kurasa zote za mitandao mpaka umalize mitandao minne.
Mm. Mm.
Leo tuna Instagram, tuna Twitter, sisi tuna Facebook, bado tuna WhatsApp, tuna Telegram, zinaendelea kuongezeka,
Mm. Mm. TikTok.
Mm.
ya TikTok.
TikTok.
Sasa umalize
Juzi huyu ameona mtu mmoja anaangalia TikTok.
kurasa 8, kuna rafiki yako huyu ameongea na wewe huku, kuna huyu mwanahabari amezua taharuki kwenye jamii kupitia ukurasa fulani.
Eh.
Uje uyasome yote uyamalize kuanzia saa 4 usiku. Wakati mwingine mtu anakula huku yuko kwenye mitandao, hana muda na watoto.
Mm.
Watoto hao watajifunza hizi tunu za uzalendo, atajifunza wapi? Kwa mfano watoto ambao wako darasa la 6 leo, Mwalimu Nyerere yani ni kama hawamjui kabisa, ni kama anafutika kwenye vichwa vyao.
Mm.
Nani atawafundisha zile harakati alizokuwa nazo, namna alivyolipigania bara la Afrika? Kwa hiyo watoto wataona umuhimu wa bara la Afrika lini? Lini wataona kwamba jamani, kuna umuhimu wa kuangalia nini maisha yetu na mwelekeo wa maisha yetu ukoje. Kwa hiyo yes.
Tunaona maboresho ya sera ya elimu ya mwaka 2014 na kimsingi pia mitaala ambayo juzi yaliwasilishwa na Profesa Adolf Mkenda kule Dodoma.
Ndio.
Wadau mbalimbali waliambiwa tarehe 30 Mei wafike pale wajadiliane na walete maboresho. Sasa mapendekezo ambayo yapo mle ni pamoja na kurejesha haya ambayo nasema, somo la historia, mambo ya maadili, mambo ya utamaduni,
Yes. Uraia.
Mm. Stadi za kazi.
uraia, stadi za kazi. Je, unafikiri ni mwarobaini wa hizi changamoto ambazo zinamkabili mtoto wa sasa wa hapa?
Nchi
Tusiongelee maeneo mengine, tuongelee mtoto wa Kitanzania.
wa Tanzania. Kwanza kabisa mimi nafikiri tupongeze hizi hatua, hizi jitihada zilizofanywa kwanza na rais mwenyewe, sababu unaona Rais Samia mwenyewe alivyoingia madarakani, alipoanza kutoa mwelekeo wake wa kuongoza, mojawapo ya vitu alivyoviongelea kwa mkazo sana ilikuwa ni swala la kuboresha elimu, kwamba elimu sasa iwe na tija, isiwe tu ni mfumo tuliourithi kutoka kwa nani, kwa sababu ukiangalia ukiwa makini pia vizuri, kuna namna unavyoweza ukatafuta, unaweza ukafanya correlation, unaweza ukawianisha namna ambavyo sisi tulivyorithi mifumo hii ya elimu, namna syllabus zetu zinavyoandaliwa, tunavyorithi.
Mm. Ndio, ndio. Ndio. Mm. Uwiano, ndio. Mm.
Ukijiuliza maprofesa wetu maarifa yao waliotoka kwa nani? Ule mfumo waliurithi kutoka kwa nani? Hautakwenda mbali sana na hawa watoto wa Soweto 1976 Juni,
Naam.
Mhm.
ni Mholanzi ameshinikiza toka karne ya 17 kwamba watu weupe hizi ndo haki zao, watu weusi hatuwafikirii hapa.
Mm.
Lakini pia swala la kufundisha lugha itakayotumika kufundisha darasani, medium language of instruction, iwe ni sio lazima, hakuna haja ya kupata mchango wa mtu mweusi kwamba nini angeridhia lugha gani tuitumie.
Mm. Ndio.
Kwa kuna mifumo, kurithishwa mifumo ambayo mwisho wa siku ukiangalia haina tija. Hawa watoto 76 wanapigania haki yao ya kisera kwamba elimu yao waipate elimu kwa kupitia lugha ambayo kwao itakuwa ni rafiki.
Ndio, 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 ndio.
Sisi huku leo anakuja rais naye anaona kuna haja ya kuangalia kupitia upya hii mifumo yetu, sera zetu za elimu, lakini namna tunavyofundisha watoto wetu baada ya kupata hii elimu.
Naam.
Sawa, tulirithi, ni kweli mtu anaonekana ana vyeti, lakini je, vinamsaidia
Mm.
Mm.
huyu mtu? Ana vitendo vyake vinakidhi haja? Sasa akaja na hiyo sera kwamba akaja na hilo wazo kwamba lazima tupitie, na kweli mpaka leo tumefikia hatua utekelezaji ndani ya miaka miwili umefanyika, wamepitia, wamefumua fumua na kuleta wao, wamekaa kitako wakagundua lakini huku tulikokuwa tunakwenda,
Mhm.
Inawezekana mwakani tukawa na sera mpya ya elimu pamoja
Mm. Yes.
yes, huku tulikokuwa tunaenda hakuna matokeo.
na maboresho.
Vijana wetu kwenye usaili unaona amemaliza chuo kikuu, lakini hata kwenye usaili wa kazi aliyoisomea
Mhm.
Ndio.
anashindwa kujieleza.
Yes.
Sasa mwisho wa siku kweli tumepata sasa, tunaelekea kupata sera mpya ya elimu, lakini tumepata maboresho ya syllabuses na mfumo wa elimu kuanzia mwaka ujao, kwa mujibu wa maelezo yako ni kwamba
Mm.
Mm, yawezekana tukawa na ndio.
sasa rasmi tutaanza kutumia mitaala mipya. Mimi nafikiri tupongeze hii hatua, sio kwamba ni mwarobaini, lakini hii hatua itatufikisha, itatupeleka mahali, na nafikiri maendeleo ni hatua,
Ni hatua.
Mm.
mabadiliko pia ni hatua na
Sawa.
Na Bernard, kingine
Mm. Sawa, utamalizia hapo baadaye.
yani tulipoanzia kuyumba Ni pale ambapo tumefikia hatua wewe mtoto wako unapomkabidhi mwalimu, yeye ndo anakuwa dereva wake, kondakta wake.
Hey.
Kwa maana hiyo ikifika muda ule wa kurudi nyumbani, kidogo tuliona wakati ule wa corona, sikulikuwa kuna ile
Ndio.
Ndio.
lockdown, wazazi walipata changamoto ya kukaa na watoto, yani ule muda mfupi.
Mm.
Kuna watoto ambao walipata majeraha, kuna ambao ilibidi wawapeleke, yani mzazi anaona kero kukaa na mtoto wake.
Mm.
Kwa hiyo anafurahia mtoto anaposhinda shuleni, yeye anapumua. Sasa kule shuleni anafundishwa taaluma, lakini kuna malezi na makuzi ambayo anatakiwa kufundishwa.
Ndio. Mm. Mhm.
Wasukuma tamaduni zao ni hizi,
Ni
Sahihi kabisa.
Wakelewe tamaduni zao ni hizi.
Mhm.
Sasa imekuja bahati mbaya nyingine, Msukuma kaolewa na Mkelewe, wako mjini.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mtoto analelewa na maisha ya mjini. Kupata nafasi ya kumpeleka kijijini, kuna wachawi watamloga, kwa hiyo hapelekwi, anabaki.
Ndio.
Sasa anakulia mjini, makondakta, daladala ndo mwenye magenge,
Walezi wake.
Mm.
vijiwe vya mpira.
Mhm.
Sasa inapofikia wakati sasa unajihisi mimi ni Msukuma,
Mhm.
Mm.
natamani mwanangu afate tamaduni za Kisukuma, hazimwingii, mnaanza kugombana.
Mm.
Kwa hiyo pale ndo palipofikia hatua mwalimu naye shuleni ana ya kwake alishamchanganya, anamvuruga,
Mhm.
Mm.
tunapotea. Kwa hiyo imefikia hata sasa hivi unaona kuna watu wanampeleka mtoto wa miaka 3 4, anaanza kumpeleka daycare zile, kwamba na kazi nyingi nachoka.
Boarding, daycare.
Sasa mtoto ana kopi kwa mzazi tangu mdogo, na wanasayansi wanatuambia ana kopi tangu akiwa tumboni,
Ndio. Mm. Mhm.
Mm.
anasikia, anaona. Kwa hiyo akitoka tumboni tu ukamhamisha akaenda kwa wengine, anashika hayo.
Mm.
Yeah.
Na hapa ndo tunapoongelea hasa usalama wa mtoto kwamba huku kwenye daycare amesafiri, amekuja ameingia shule ya msingi sasa rasmi, na we mzazi haupo, mwalimu wakati mwingine hayupo, ana marafiki pia wanaomzunguka nao wamekulia mjini ambako sasa utandawazi umeenda unashika hatamu.
Mm. Mm.
Kwa marafiki nako anajifunza vitu vingine ambavyo mwisho wa siku vinambakiza mtoto kuwa sio salama sana.
Mm.
Ndio, saa 2:40 kuanzia dakika kama 4 hivi tutamkaribisha mgeni mwingine tuweze kusikia, manake hapa tunasikia sauti za vidume, tusikie pia kutoka kwa upande wa mama, naye atatuambia nini walau atakuja hapa baada ya dakika 4. Sasa kimsingi ni mengi, lakini na maswali mengi sana sana sana, tuweze tukamaliza.
Yani hata watazamaji wana namna ambavyo wanataka pia kuuliza.
Yes.
Sasa kwa hizi dakika sijui tutaweza kuruhusu tumalize.
No, tumalize tu kwanza na hapa, alafu tutabadilisha moja atakuja.
Nafikiri yale, yes.
Mm.
Hivi vitisho vikubwa vya kwa sasa hivi, mtu akiuliza labda vitisho labda vitatu kwa mtoto huyu ambaye kwa sikio leo tunamjadili wa Kiafrika, wa
Mm.
Mm.
Tanzania, vitisho vitatu tunavyotakiwa kuvivunja moja kwa moja ni vipi?
Tisho la kwanza,
Japokuwa kwenye nani, kwenye kauli mbiu hapa tunaona kwamba kuna teknolojia, kuna mitandao na vitu kama hivyo.
Mm. Ndio.
Ehe.
Ndio.
kwanza hiyo hiyo teknolojia ndio tishio la kwanza, kwa sababu wanasema kinachokupa utamu ndio kinachokupa uchungu.
Okay. Of course.
Kwa hiyo teknolojia ndio kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kutengenezewa namna nzuri ya kumbadilisha huyu mtoto. Kwa mfano kama anatumia kwa ajili ya masomo, basi iwe ni masomo.
Ehe. Sahihi kabisa.
Kitu cha pili, walezi na wasimamizi, kwa sababu imeonekana watu hatarishi kabisa wa kwanza wa watoto ni ndugu, mjomba, shangazi, kwa sababu sasa hivi si mambo ya ushoga na
Ndio. Ndio. Mjomba, nini na hivi, shangazi.
Ndio.
usagaji.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuwa unamuona mwanangu, mbona nampenda sana mjomba wake.
Mm.
Unaona tena unasifia kabisa. Yaani huyu kiasi mbona mjomba wake analia. Hujiulizi kwa nini ampende sana mjomba au anampenda sana shangazi yake.
Kumbe yaliyomo yamo.
Kwa hiyo ndugu sasa ni hatarishi tena kwa watoto kuliko tulikuwa tunafasiria zamani.
Ndio ya pili hiyo.
La tatu, jamii inachukuliaje watoto? Kwa sababu zamani wewe Bernard umekuwa kwamba kijijini au mtaani asiye kwa baba yako asiye kwa mama yako anakukaripia.
Of course.
Leo jaribu.
Sana. Nakumbuka siku moja tunagombana na rafiki yangu, tumetoka shuleni. Kuna mzazi mmoja alitutandika fimbo kweli kweli. Na kesho shuleni akatupeleka tena tukaenda kuchapwa na walimu.
Na ulikuwa ukienda nyumbani ukashtaki
Mm.
Na nyumbani umechapwa sehemu hizi.
unaongezewa.
Mm.
Mi nakumbuka kabisa.
Sasa hivi ukishtaki mzazi hebu imagine mzazi anaamka anamfuata, acha tu mtu anamfuata mwalimu, kwa nini umempiga
Anakuja na panga.
Enda ku
mwanangu? Sasa jirani, mpita njia.
Jirani amefanyaje?
hawa wanakwenda
Kwa hiyo
Mimi nilikutana na baba mmoja siku moja.
kumfungulia kesi.
Tukaomba lifti, tunaenda shule, niko na mwenzangu. Lifti, lifti, akatuambia tembeeni kwa mguu, tukamganda. Hamna lifti, akasema haya njooni. Mwingine akae mbele, mwingine nyuma. Katuendesha kutoka hapa na hatua kama 5 mbele. Akasimama, akachuma fimbo. Alituchapa. Akasema ni nani anawafundisha tabia ya kuambiwa kitu Na hauwezi kusikia kwa kauli moja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yaani hatukwenda nyumbani kuongea, hatukumsimulia mtu yoyote, mpaka leo ndo natoa
Kimya kimya.
Ndio anachokisema, nafikiri mfano mzuri.
siri. Mm.
Na mimi nimetoa mfano hapo kwamba siku moja jioni tunagombana mwenzangu, mzazi wa kwanza ametuona pale akatutandika viboko.
Yeah. Mm.
Tumetoka hapo kesho yake shuleni tukachapwa viboko. Nyumbani tena tukaja tukachapwa viboko. Kwa hiyo sehemu hizi wazazi watatu hapo.
Mm. Tatu.
Sehemu tatu ambao sasa hivi tumembakiza mmoja tu.
Kwa kosa moja.
Ya kila watu wameendelea kuwa wabinafsi. Mtu analea watoto wake kibinafsi, mtoto amekuwa sio wa jamii pana.
Yeah, okay. Mhm.
Kwa hiyo hii imemnyima mtoto nafasi ya kupata mchango kutoka kwa jamii yote pana, na ndio maana hata mtoto akipatwa majanga hivi leo sio rahisi sana pia kuelewa kwa wakati.
Ndio.
Unaweza ukajikuta unapata taarifa za matatizo aliyomkuta mtoto wako muda umeshapita, kwa sababu kila mtu anaogopa, anaona mtoto huyu sio wake, ili jambo halinihusu.
Mm.
Sawa.
Mhm.
Sasa hebu tuliongelee na shuku sasa, tuletee mgeni mwingine, mliongelee kesho. Kesho kuna nini kitafanyika?
Bwana, kesho kama tulivyotangulia hapo awali kutaja ni kwamba sisi tunaadhimisha rasmi siku hii kesho tarehe 16, na maadhimisho yatafanyikia pale Furahisha,
Ndio.
Okay.
tukiwa na matarajio makubwa sana kwamba mgeni rasmi wetu atakuwa mkuu wa mkoa, na tutakutana pale.
Mhm.
Maandamano yataanzia pale Rock City Mall, lile jengo la maduka mengi, kuelekea pale uwanja wa Furahisha, jirani tuna daraja lile inajulikana kama daraja la Magufuli pia.
Ndio. Ndio. Jirani tuna daraja lile. Ndio. Ndio.
Mhm.
Uwanja wa Furahisha ndipo ambapo kila kitu ndo ngoma itakapochezewa, kwa maana kwamba tukio zima litafanyikia pale.
Okay.
Kwa hiyo tunapenda kuhamasisha wadau wote waje.
Mm.
Kutakuwa na mambo mengi mazuri. Leo kwa bahati mbaya hatukuweza kuwa na uwakilishi wa watoto kwa sababu wametawanyika wengi kwenda kwenye vyombo kadha wa kadha vya habari kwa ajili ya
Yapi? Naam.
Okay.
kuhamasisha juu ya siku ya kesho. Kwa hiyo tungependa kwanza wazazi wahamasishe watoto wao waje, lakini pia wazazi waje,
Mhm.
Naam.
sababu kumlinda mtoto na kumtetea mtoto unakuwa una mtoto.
Mm.
Sawa, wakati huo pia Lavet tuletee pia mgeni mwingine.
Mhm. Unaweza kuendelea.
Sasa wewe tutaonana baadaye.
Basi ndo nasema mimi.
Wewe tutaonana baadaye
Mhm.
Yes.
Sawa. Tunashukuru sana.
Wewe tutaonana baadaye bwana hapo, na kesho pia tutakuwa pamoja pale. Tuje tuyaongea kimalezi.
Kwa hiyo mambo mengi yatafanyika. Tuna bunge la watoto.
Okay.
Yes, kuna kama nilivyosema mambo yatakuwa mengi. Kwa hiyo wadau waje, tunahamasisha wazazi waje, kwa sababu wazazi ni wadau muhimu sana katika usalama wa mtoto.
Mm. Mhm. Kabisa.
Tunapoongelea usalama wa mtoto, maana yake unaona kuna mtu tunamwacha hapa juu ambaye kimsingi ndo anahusika kuleta usalama huo,
Mm. Yes.
Karibu mkurugenzi, karibu.
naye ni mzazi, mlezi, mwalimu, kiongozi wa kisiasa,
Mhm.
Karibu.
kiongozi wa jamii, mshikadau, taasisi mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo tunaongelea usalama wa mtoto kiteknolojia katika mambo mengi sana. Leo umadhubuti wa vifaa vya afya kiteknolojia katika usalama wa mtoto.
Ndio.
Ndio.
Mhm.
Kwa hiyo kimsingi usalama wa mtoto unaangazia maeneo mengi sana, umeelewa, katika maisha ya mtoto ambaye, na kimsingi tusisahau kwamba unapoongelea usalama wa mtoto unaongelea jambo nyeti sana kuhusu taifa, kwa sababu unapokuwa hauna mtoto salama leo au anapokuwa akiwa hayuko salama, hauna taifa salama
Ndio.
Sahihi, na hautakuwa na viongozi
miaka kadhaa ijayo.
Yeah.
wazuri.
Mm.
Yes. Kwa hiyo nafikiri
Sawa. Mtazamaji, tunaangazia siku ya mtoto wa Afrika ambapo kimsingi ni kesho, lakini maandalizi ya kesho yanafanyika leo. Kwa hiyo inabidi tulete mjadala huu kwa sababu kesho hawa wageni wetu watakuwa na majukumu mengine hapa na pale, na wanavyotueleza ni kwamba watakuwa katika viwanja vya Furahisha pale. Mzazi, mtoto, nenda pale uweze kupata elimu ya kina jinsi ya kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto wetu. Tupo pia na Lucy Udema Kasige.
Kasiga. Ndio.
Karibu sana.
Karibu sana kwenye kipindi chetu.
Asante sana.
Tumeongea kwa kina kuhusiana na namna tunavyotakiwa kumlinda mtoto. Hivi tunatakiwa tufanye nini katika kumlinda mtoto? Na utuambie pia hapo kesho labda kuna mambo ya ziada ambayo yatafanyika na nyie mnafanya nini kumlinda mtoto? Karibu.
Kesho hiyo kwanza napenda kuwakaribisha wazazi waweze kuwaleta watoto wao kwa wingi zaidi. Kuna mambo mengi yataendelea pale, na pia lengo la hiyo siku ya siku ya mtoto wa Afrika ni kukumbusha tu wazazi jinsi ya kuweza kuwalea watoto iwapasavyo, yaani katika njia nzuri, katika njia sahihi, katika njia ambayo itamfanya mtoto akue katika maadili yanayostahili. Kwa hiyo hiyo kesho ni kwa ajili ya kuwakumbusha wazazi tu waweze kuwaleta watoto kwa wingi, ili kusudi kuna vitu vitakuwa vinaendelea pale vingi tu. Kwa mfano masuala ya bunge la watoto, hiyo nayo ni mojawapo ya njia ya kuwajengea watoto ujasiri.
Ndio.
Activities zitakapokuwa zinaendelea kufanyika pale, watoto wanaona, ni vitu vingi tu vitafanyika pale uwanjani.
Sawa, Tupite kwenye ujumbe kidogo, tuweze kusikia wanaotazama kwa hivi sasa wana yapi, Judy.
Okay.
Lakini mtazamaji, tunaangalia kuelekea siku ya mtoto wa Afrika Juni 16 kila mwaka huadhimishwa, na hapo kesho basi hawa ndo ambao wamesimamia kuweza kuhakikisha kwamba basi hapo kesho katika viwanja vya Furahisha tunafundishwa mengi ya kina, hasa sisi wazazi, jinsi ya kuwalinda na kuwalea watoto wetu.
Ndio.
Mtu wa kwanza ameandika, yeye anaitwa Richard Gelila, anapatikana Lembele. Kwa nini kusiwe na sheria moja kwa mtoto? Kwa mfano akizaliwa akazuiliwa kuwa na simu shuleni, kwa nini asiulizwe na nyumbani pia? Lakini kuna mwingine amesema, kumbuka wadada wa kazi ndio wamekuwa wazazi wa kulea watoto wetu. Watoto wanafundishwa mambo tofauti na maadili ya wazazi. Mimi mchungaji na mwalimu si wale. Na mwingine anasema yeye anaitwa Benjamin, yuko Mwanza Busisi, anafuatilia kipindi. Anasema kwa wandoa usaliti unaweza kuwa ni sehemu, na nadhani ni ile ambayo inahusiana na lakini pia tuna simu hapa kwenye line.
Ya ile ya kwanza. Na tumsikilize mtazamaji wetu.
Hello,
Habari ya Star TV.
salama kabisa. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Musika wa Naomi nikiwa Dar es Salaam.
Karibu.
Asante. Mimi nashukuru kuona tumeweka mada ambayo ni nzuri mezani,
Ndio.
lakini tunajifunza nini kama mataifa na dunia kwa ujumla kuhusu siku ya watoto wa Afrika ambayo kwa sasa imekuwa ni siku ya watoto duniani tuseme. Tukiangalia, tukitafuta dhumuni zima la wale watoto, ilikuwa ni kuchoshwa na ile hali iliyokuwa katika utawala wao katika nchi yao, na wakaamua kutumia nguvu ya mtoto katika kujikomboa, hasa katika elimu na katika uhuru wao kwa zaidi. Sasa tukiangalia tunapata picha gani mpaka sasa katika kuelimisha jamii? Unapomwelimisha mtoto mdogo, ina maana kwamba unaandaa taifa la kesho na kesho kutwa. Hawa watoto wametupa nguvu moja kubwa sana ya wazazi kujaribu kuwapa watoto wao elimu ambayo itamfanya ajitambue yeye ni nani, yuko wapi, anaenda wapi na atakuwa nani. Hiyo sio tu kwa familia pekee, sababu naona katika wageni wetu wameongelea katika kumjali mtoto, tunamwekea TV chumbani, mnapa simu. Hapana, tuje kitaifa zaidi. Tukija kitaifa zaidi, tunaangalia nini? Je, elimu tunayoitoa katika nchi zetu ni elimu stahiki? Ni elimu tosheleza kwa watoto wetu kwa ajili ya maisha ya kesho na kesho kutwa, ama ni elimu tu kwa ajili ya kujua katika ABC? Tujaribu kuangalia kitu kimoja. Hawa watoto walikuwa ni wadogo, lakini waliweza kufanya nini, wanaitwa kwa Kiswahili tuseme, walifanya mabadiliko makubwa katika nchi yao. Hata je, sisi ambao tumebakia kwa sasa hivi tunaangalia nini ile nguvu ya wale watoto? Tunawachukua vipi watoto wetu sasa hivi? Je, tunawapa kile kinachostahili ili kwamba wasilalamike wakafikia kuchoka, ama tunawapa kile kile ambacho kinawachosha watoto wa Afrika Kusini? Kikubwa ni kwamba tuamka kama mataifa, tuamke, tuweke elimu iliyo bora, elimu yenye tija, elimu ambayo leo hii mtoto atakapoipitia shuleni kwake, hata kama nyumbani mzazi hana maadili mema, basi mtoto ataendelea kufundisha mzazi maadili, kwa sababu mzazi pia atakapoona mtoto anafanya tabia ambazo sizo ambazo anazifanya yeye na ni nzuri, mzazi hawezi kusema mtoto wangu ana tabia nzuri. Hapana, yeye mwenyewe moja kwa moja atabadilika tu kupitia nini? Kupitia maelekezo ya mwalimu kule shule anampatia mtoto wake. Kwa hivyo kama taifa, mataifa ya Afrika, hasa mataifa ya Afrika, tujaribu kuangalia tunatoa nini katika watoto wetu. Sisi watu wazima tushachelewa tayari, tuseme labda basi watoto walioko chini kwenye madarasa yetu madogo haya, tujaribu kuwapa elimu ambayo ni nzuri, na vile vile wale wa kugombania tu katika elimu peke yake, hapana. Ilikuwa ni njia nzima ya uongozi, ubaguzi wa rangi na vinginevyo. Hata je, sisi kama viongozi tunafanya nini katika uongozi wetu?
Naam.
Sisi viongozi tunatenda haki hata kama robo tu ya ile haki? Ukikuta kwamba hapana, tambua kwamba endapo Afrika Kusini ilichafuka, basi aliyechafua Afrika Kusini si wale watoto wadogo, ni viongozi na waliokuwa wameshikilia nchi waliochafua pia lawama kwa watu wengine. Lakini ukuta sisi tuko juu ya sekta, tuko katika ngazi za uongozi, ndio tunasababishia nchi kupata matatizo mengi. Kwa hiyo nitatoa tu wito kwa viongozi wa nchi zetu, tujaribu kutenda hata robo ya haki, tujaribu kuangalia hata swala la elimu. Elimu ya nchi yangu kwa kweli inasikitisha. Jaribu kutoa elimu ambayo itakuwa ni elimu tija kwa mwanafunzi. Kuna yale mambo ambayo aliyatoa kwenye elimu zetu, hebu yarudishe, kwa sababu tunaamini kwamba kusoma si kupata ajira, ila kusoma ni kutoka katika upande mmoja wa maisha yako na kwenda upande wa pili wa fikra. Kwa hiyo inawezekana mtu nikasoma nikamaliza mpaka chuo kikuu, nisitegemee ajira popote pale, nikajiajiri mwenyewe.
Jaribu kuangalia namna ya kuendesha nchi zetu ziende vizuri. Asante studio.
Asante.
Mchango mzuri kabisa, asante sana Msika. Tumekupata vizuri, na kama tunaweza tukapata simu nyingine moja kuhusiana na haya, kwa sababu haya yanatuhusu wote, na sisi tulikuwa watoto na tunatengeneza pia watoto, na huko mwisho wa siku kizazi kikija karibika hapa, sisi tutakuja kulaumiwa.
Okay.
Sasa naam, kuna mtazamaji mwingine.
Ipo simu nyingine kwenye line. Hello.
Hello.
Habari, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Yohana, piga simu kutoka Segerea.
Okay.
Karibu sana Yohana kutoka Segerea, karibu sana.
Asante, asante.
Ndio.
Hii siku ya mtoto, tatizo letu sisi ni tunaacha vitu vyetu tunafuata vitu vya watu wengine. Hata tafsiri yenyewe ya mtoto, mtoto ni nani? Sisi hapa mtoto tunaambiwa ni mtu yote aliyekuwa chini ya miaka 18. Lakini sasa unakuta huyu kwa wenzetu saa ingine mtu miaka 14 ana degree, ana nini? Sasa sisi tunachelewa chelewa hapa kwa kumfanya mtu aonekane ni mtoto. Halafu kitu kingine tunachokosea, badala ya kumfundisha madhara ya vitu vile mtoto, sisi tunataka kumficha. Sasa unamficha simu ili iwe nini? Mwambie hii ni simu, lakini kuna hiki na hiki na hiki. Ili siku yote. Ndio maana watoto wengi wanaharibika kwa sababu anachokutana nacho anakishangaa. Kitendo cha kushangaa akishaingia anataka ajaribu afanye nini. Lakini tumekuwa tunawaelekeza kwamba hiki ndio hiki, ukiingia madhara yake ni haya. Na sisi vitu vingi tumepoteza hapo kwa kutumia tafsida. Yaani vitu vingi, badala umwambie mtu kitu straight, hiki kinaitwa hivi, unamficha hiki kinaitwa hiki. Sasa ile ile akifika mahali mtu anamdanganya kile kile, anaona niliambiwa na mama hiki ndio hiki, kumbe ni tofauti. Ndio wanalaitiwa, wanafanya nini kwa sababu ya kutokujua ulawiti ni nini, ngono zembe ni nini. Unasema huyu hajafikia kufundishwa. Simu hizi sijui kuingia huku unapata nini. Yaani vitu hivyo tusiwafiche, tuwaonyeshe, ila tuwaonyeshe madhara yake kwamba ukiingia hapa kuna madhara haya, ukifanya hivi kuna madhara haya. Lakini ukimficha mtu unampotosha tu. Kwa hiyo jamani, tujaribu kuenenda na watoto wetu, kuwapa elimu sahihi, na mtu mwenye uwezo apewe ajira, kwa sababu tunaona kama huko Ulaya unaona vijana wanaajiriwa, wana miaka 16, 18, wanachezea timu kubwa.
Sawa.
Sasa wewe mtu ana kipaji cha kufanya hayo mambo akiwa mtoto, nyinyi mnataka eti atimize mpaka miaka mingapi? Halafu hizi adhabu mnazosema, adhabu ni ipi? Kwamba mtoto kuadhibiwa ni kiasi gani? Yani mtoto kuadhibiwa, mtu anaadhibiwa kutokana na uzito wako wa tukio. Yaani unamchapa mtu fimbo tatu, mwingine fimbo tatu ni kama umemkuna tu. Sasa tusiige vitu, twendeni na uhalisia. Tukienda na uhalisia tutafika huko tu. Na kama sisi tunajichanganya vitu vingi, dini nazo zinatuchanganya. Kuna dini ambayo inasema mtoto hazai, yoyote anayezaa sio mtoto. Sasa siku hizo tunaona balehe wakiwa wadogo, tuna miaka 13, 10 na ngapi. Kwa hiyo huyo sio mtoto tena kwenye dini nyingine. Lakini sasa sisi huku tuna vitu vinachanganya changanya. Kwa hiyo jamani, tunaomba twende na uhalisia zaidi kuliko kuchukua tu matamko matamko matamko.
Okay.
Asante sana Yohana. Sasa umegusia la dini, nikajua kwamba pia na wewe pia unafahamu mistari kadha wa kadha kuhusiana na ile ambayo tunalijadili.
Asante.
Karibu.
Ndio. Kitu kingine, mtoto kumlea sisi wenyewe pasipo kumshirikisha Mungu, unaona inakuwa haifai zaidi.
Mm.
Tunaona mtu anavyolelewa katika misingi ya dini ngali akiwa mdogo, hata hivi vitu vya utandawazi nini, akija kukua anaweza kujicontrol mwenyewe yeye kama yeye na kuweza kujisimamia zaidi endapo atakuwa amekuzwa katika misingi ya kidini.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa wazazi wengi tumejisahau hata kuwapeleka watoto wetu kwenye nyumba za ibada kumjua Mungu. Mimi naona kama mimi nilivyokuzwa na wazazi wangu toka nikiwa mdogo, naenda Sunday school, najifunza vitu vingi sana kiasi kwamba imefikia hatua hata umri kama huu ninapoingia Instagram najua kabisa naenda kuangalia vitu gani vya muhimu.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Ni tofauti na yule mtoto ambaye hajakuzwa katika mazingira ya kidini.
Ndio.
Najua kabisa vitu gani wakati niko Sunday school nilikuwa nafundishwa na vifuatilia, na mpaka sasa hivi nimekuzwa kidini, ninamcha Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo mtoto akiwa anafundishwa ndani ya dini katika imani yake mwenyewe na kumjua Mungu, akawa na hofu ya Mungu, mtoto tayari atakuwa anaogopa hata kufanya vitu vingine ambavyo vinaitwa na utandawazi. Umeona, kama Instagram, Facebook nini. Kuna vitu vingine Instagram ukiangalia mtoto akishika simu anaingia kwenye peji ambazo hazistahili.
Mm.
Umeona, zinamtoa katika maadili yanayofaa kabisa. Badala alitakiwa aangalie vitu ambavyo vinampendeza Mungu, ambavyo vinaweza vikawa chachu au vikawa mwongozo katika maisha yake. Kwa mfano kwenye Methali sura ya 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye atakapokuwa hataiacha.
mpaka atakapokuwa mzee.
Mm.
Umeona? Sasa wazazi wengi tunajisahau, tunalea watoto kwa akili zetu. Tunasahau kuna wazazi wengine unakuta hata kwenda tu Jumapili kanisani na mtoto inakuwa ni changamoto.
Mm.
Umeona? Anachojali yeye ni kwenda kazini Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumapili anaona ni weekend, sio ya kwenda kumtukuza Mungu.
Mm.
Sasa tukianza kulea sisi wenyewe kwa kutumia akili zetu tunashindwa. Lakini tukiwapeleka watoto Sunday school, akaanza kujifunza kule maadili yanayofaa. Bwana, kuna hiki na hiki. Kuna mistari fulani inasema kuwakemea watoto. Kwa hiyo mtoto anakuwa akiwa na hofu ya Mungu tayari. Anasema nikikifanya hiki kitakuwa ninatoka nje ya mapenzi ya Mungu. Nikikifanya hiki hata jamii haitanielewa kwa nini ninafanya hichi kitu. Ni kwa sababu tayari mtoto anakuwa amekuzwa katika yale maadili ya hofu ya kumjua Mungu.
Mm.
Tunahangaika sana ni kwa sababu watoto wetu hatuwalei katika njia zinazotakiwa kwenda kwenye masuala ya kimungu zaidi, kwenye dini zaidi. Umeona, ndio maana unakuta tunahangaika. Mtoto anashindwa kujisimamia. Mtu anaona hata akiingia kwenye peji ya mambo ya ngono ni sawa tu, lakini mtu aliyeelewa katika maadili ya kidini ya kumcha Mungu anakuwa na ile hofu, anaona haya hayastahili, kwanza ananipotezea muda.
Mhm. Mm. Mm.
Nachotakiwa hapa sasa hivi mimi katika umri huu natakiwa nisome, nimjue sana Mungu hivyo. Kwa hiyo unakuta mtoto kama amelelewa katika maadili ya kidini hawezi kuanza kuhangaika kutafuta vitu ambavyo havifai kwa wakati ule. Ataangalia jinsi ya kuishi na jamii vizuri, jinsi ya kuwapendeza wazazi wake, na atafuatilia masomo vizuri zaidi. Hata kama ukimpa simu hiyo aanze kuitumia katika age ya miaka 18, tayari anakuwa na hofu ya Mungu. Hawezi kwenda katika zile peji ambazo zinakuwa hazistahili kwake, ambazo zitampotosha. Kwanza anaona anapoteza muda.
Mhm.
Siwezi kuingia huku napoteza muda, na wala upati nguvu ya kumsimamia sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo usifanye hiki na hiki, kwa sababu anajua wajibu wake, kwa natakiwa nifanye kitu gani.
Alafu nafikiri hata tunapoliongelea swala la dini, bado ile hamasa na ushiriki wa jamii pana, yani kwanza wazazi, mimi nafikiri jukumu kubwa la kumlea na kumwongoza mtoto aliyenalo wa kwanza kabisa ni mzazi na mlezi, kwa sababu sehemu zingine kule hatuwezi tukakwepa kwamba kuna walezi, eh.
Ndio. Ndio, sahihi kabisa.
Baadhi ya wazazi ndio hivyo, inatokea bahati mbaya, Mungu anampenda zaidi na anabakia nduguye anamlelea mwanaye, lakini huyu mzazi na mlezi ambaye hasa ndo ataishi na mtoto kwa muda mwingi, ushiriki wa kima cha juu katika kumfuatilia mtoto anavyokuwa nyumbani, anaangalia TV, anaangalia chaneli gani, ameshika simu anaangalia. Wakati mwingine hata kuna nini, kwa sababu muda mwingine mtoto anaweza akawa ameshajijengea defense yake mwenyewe, ili wewe mzazi usijue anaangalia nini kwenye simu, lakini wewe unatakiwa mzazi uwe na ubunifu wa ziada, unafuatilia nyuma nyuma.
Sahihi.
Kwa mfano, niliwahi kuona mama ambaye alikuwa yeye usiku lazima si chini ya mara tatu anaingia ndani ya chumba cha binti zake, anaangalia nini kinaendelea, amelala sawa, amelala vipi, kuna changamoto, kuna vitu vya siri wanafanya.
Mhm.
Kwa hiyo ile inawasaidia watoto kuwa salama, kwa sababu mtoto hawezi kujilinda mwenyewe, anahitaji mtu wa ziada kumfuatilia nyuma.
Ndio.
Swala la dini, kama wazazi, wakati mwingine jamii yetu imeenda sayansi na teknolojia vimeenda vinaporomosha maadili kiasi kwamba hata masuala ya dini hayapewi kipaumbele na jamii zetu. Sasa unaona hii nayo ni changamoto kwamba mzazi atamshirikishaje mtoto masuala ya dini iwapo yeye mwenyewe ameyatega mgongo.
Mm.
Sawa.
Lakini kwa ujumla wake pia hamasa kwa jamii yote pana, iwe nyumbani iwe mtaani. Siku hizi kuna vile vyumba vya wanaita nini, cyber cafe, vyumba vya ambavyo kuna kompyuta za kukodi, internet cafe, unalipa fedha yako, unaingia pale, unapewa kompyuta yako, watoto unakuta wanaingia mle.
Internet cafe.
Angalau iwepo sheria inayobana au miongozo inayobana kwamba lika gani akiingia hapa asiruhusiwe kuangalia kompyuta peke yake akiwa katika mazingira ya faragha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo haya mambo haya yatatusaidia sana kuendelea kuleta ulinzi kwa mtoto hasa katika ulimwengu wa kidijitali. Lakini swala zima la ushiriki wa mtoto katika masuala ya jamii,
Ndio.
Mhm.
tunaona jinsi ambavyo teknolojia kushamiri sana katika jamii yetu imewaondoa watoto, imewaengua watoto kutoka katika mambo ya jumla ya jamii.
Mm. Okay.
Kwa mfano sherehe, mihadhara ya jamii, mambo mbalimbali, misiba na
Mm.
Ndio.
nini. Unakuta watoto wametengwa sana na haya mambo ambayo kimsingi nayo ni tunu za taifa katika kuleta ule ujamaa,
Mhm.
Naam.
mshikamano na umoja wa kitaifa.
Naam.
Mtoto unakuta teknolojia imemtenga, muda mwingi yuko kwenye
Naam. Tunaelekea mwishoni, tuna dakika chache, lakini pia tutaenda bungeni na hapo tunafahamu wote kwamba hapo mchana bajeti ya nchi itakuwa ikiwasilishwa leo. Sasa nyinyi mnatoka pia kwenye kamati ya mambo ya mawasiliano, mambo ya matangazo na nini,
maandalizi.
Ndio.
mtuambie sasa mwishoni mwishoni muhitimishe hapa. Karibu.
Asante. Mimi napenda kwanza kuwasihi wazazi waweze kuwaleta watoto wao hiyo siku ya tarehe 16 wajitokeze kwa wingi.
Kesho.
Maanake kutakuwa kuna vitu mbalimbali vinaendelea pale, na pia Tunaposherehekea tukiwa pamoja na wazazi na watoto mbalimbali, inakuwa inatengeneza kumbukumbu kichwani kwao kuwa kuna siku muhimu kwao kwa watoto pia, ili waweze kutambua hiyo siku kuwa ipo. Umeona? Halafu kitu kingine ambacho napenda kuambia wazazi na walezi kwa ujumla, tusaidiane kulea watoto. Mtoto wangu pia ni mtoto wako. Tusisahau ile kauli ya kusema hivi, mtoto wa mwenzako ni wa kwako. Tuitumie sana. Unapomwona mtoto anafanya kinyume, labda umekutana naye njiani anafanya kinyume, kitu ambacho hakistahili katika jamii, msaidie tu hata kwa kumuelewesha tu. Sio unapita unamwambia sasa sio wa kwangu, hapana. Kila mtoto katika jamii anatuhusu. Mtoto wa jirani yangu ni mwanangu pia. Umeona?
Sio mkubwa mwenzako.
Sio mkubwa mwenzangu. Kwa hiyo tushirikiane kulea watoto wetu kuanzia ngazi ya familia, jamii na serikali kwa ujumla.
Umesikia Judy, sio mkubwa mwenzako wewe.
Ndio.
Sio mkubwa mwenzangu, ni mtoto, ni mwanangu.
Ni mwanao. Umesikia yule mama juzi alivyojisevia kule. Kutoka miaka 8 ana miaka zaidi ya 56 akawa anajisevia.
Yaani umekumbuka hilo tu,
Yaani
Sasa si kitu cha ajabu hicho.
yaani hilo tu.
Niliona pale walivyoandika kwenye mitandao ya kijamii watu walivyokuwa wanashuka pale ndani ya mitandao ya kijamii kwamba miaka 20 mbele huyo kijana atakuja kujutia hiyo nafasi.
Mimi nafikiri kwa upande wangu nianze na nyinyi pia kuwakaribisha
Sisi
Yeah, okay.
naam,
Star TV na wadau wengine wa habari.
Mhm.
Karibuni ili kwa pamoja tushirikiane kutangaza hii hamasa. Kwa mfano tuna hii kauli mbiu ya zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa
Sawa.
katika
kidijitali, na nyinyi pia muiongelee, muendelee na mijadala mingine huko kwenye televisheni, kwenye redio kuliongelea.
Mhm.
Kwa karibuni kesho ili muwe sehemu ya wadau, na tayari nyinyi ni sehemu ya wadau. Kwanza tunashukuru kwa fursa hii ya kutukaribisha hapa, lakini pia kesho, yes, na kesho pia
Of course, hivi tayari. Mmeongea na mamilioni leo.
Kwa hiyo
karibuni ili tuhamasishe. Lakini pia nitumie fursa hii kuikaribisha jamii pana, na hasa watu wanaoishi Mwanza na pembezoni, wana uwezo wa kufika kuanzia asubuhi. Uzuri Mwanza inafikika kirahisi,
Yes.
Julia ameanza kutuvuta shati huko.
ili tushiriki, yes, ili tushirikiane.
Una la ziada?
La ziada nilikuwa nataka kusema kuwa sisi tumetoka katika kamati ya maandalizi ya upande wa media.
Hali ndio.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Okay.
Pole sana huyu. Sisi tumetoka katika kamati ya vyombo vya habari. Malezi ya dini yamefanya kazi kama huyu ambavyo tunamwambia pia.
Okay, sawa.
Sawa Alhabib, bila shaka Juliana
Dada Judy hapa. Malezi ya dini mazuri.
Wanasema nini kwa lesoni?
atatupatia Alhabib walau kuja kusema sisi tunawashukuru.
Asante sana.
Alhabib wakati akija hapa, Julie tunaomba dakika 2, tunashukuru sitakuja.
Tunawashukuru sana.
Tutakuja pale kufurahisha,
Asante sana.
Sawa.
kuja na sisi kuweza kujifunza. Maana learning is endless process. Kila siku tunajifunza.
Yes. Yes.
Tunashukuru sana kwa kutupa muda.
Elimu ni bahari.
Elimu ni bahari.
Sawa Alhabib, ukiwa hapo hapo au
Muda umeisha, kwa hiyo tuondoke.
sasa sisi tunashukuru, tutakuja hapo
Asanteni sana.
Sawa,
kuona.
Tunashukuru
asanteni sana.
Jamani, karibuni sana uwanjani.
sana na karibuni tena. Asante.